Shangilie Bwana Mungu kwa makofi na vigelegele. Hatujaanza, usije ukasahau. Amina, hatujaanza. Roho Mtakatifu bado hajatenda kazi. Akianza hautaniona kama unavyoniona sasa. Hata ulionizoea utanishangaa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Amina. Nataka sasa nimruhusu Roho Mtakatifu tuanze kujifunza. Amina. Funika macho yako. Baba Mungu, asante. Asante kwa sababu ulinijua tangu nikiwa tumboni, na kabla sijatoka ulinibariki. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila jema uliloliandaa kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Baba Mungu, umesema kwamba kila nitakaposimama sitasimama kwa makusudi yangu, bali kwa makusudi ya ufalme wako. Nami leo kwa namna nyingine tena, kama ulivyopanga ulimwengu wa roho na imetimia leo, nimesimama madhabahuni pako ni kwa ajili ya ufalme wako. Hivyo basi sitafanya jambo lolote, sitaongea kwa akili yangu, wala sitatenda kwa akili yangu, wala kwa mawazo yangu. Badala yake aliye balozi wako Roho Mtakatifu atanivaa sasa na atanena na kuzungumza. Nami kwa mamlaka ulionipa nazifunga intaneti za kishetani zote ulimwengu wa roho, na zikalisha kimya, maana funguo ninayo. Na tangu sasa na hata milele hakutakuwa mganga wala mchawi atakayeruka wala kutia manyanga katikati ya ibada hii. Na wakalisha kimya wote, kafara zote nazing'oa, mashetani nayaondoa, nayafunga yote kwa jina la Yesu Kristo. Na watangazia ulimwengu wa roho, waganga wa Nyarubanda, waganga wa manyovu yote, wachawi, mashetani, wafuga majini wote, na wakalisha kimya na wasema chini ya miguu yangu, na wakae kimya mpaka kwa neno langu tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mungu, shuka tena uongee na watoto wako. Sema tena, ulinitumia mara nyingi, leo nitumie. Wewe hujawahi kushindwa. Fungua kila haja ya mmoja mmoja mahali hapa, na kila makusudi ya shetani yasishinde tena kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, karibu. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa sababu jeshi la malaika umelialika, limewazunguka wote ulimwengu wa roho, limetamalaki mahali hapa. Asante kwa sababu ufalme wako umeshuka. Asante kwa sababu nguvu zako nazisikia tena. Naomba haya nikiamini jina lako na uweza wako na nguvu zako na Roho yako Mtakatifu aliyeshuka tayari kwa ajili ya kunena kwa damu ya Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Sasa tunaanza. Tunavyoanza, hatuanzi kwenye somo letu. Amina. Ninataka nikupe msingi mmoja ambao kwa huu utakusaidia. Kwa nini nakupa? Nakupa kwa sababu ulinisaidia nilipoujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Napenda morali tukiwa kwenye ibada. Napenda tuchangamke. Sipendi kuona mtu amelala. Ukilala nitakuja nikuombee, na hakika atakuwa ni mapepo nitakukurupua hapa, utaibika mwenyewe. Tunaanza sasa. Somo letu kama ilivyotangazwa ni fahamu hila za shetani. Fahamu hila za shetani. Lakini kabla hatujaanza kwa habari ya somo hili, tutakwenda kitabu kimoja kizuri, na hapo tutajifunza kwa ufupi, halafu tutarejea kwenye somo letu. Kitabu hiki ni cha dharura, hakijaja kwa ajili ya makusudi ya somo hili, lakini kimekuja kwa ajili ya makusudi yako wewe mwanawima na mtu yeyote uliyefika mahali hapa. Tutasoma kitabu cha Waebrania ile 13, nitakwambia jambo jema, alafu baada ya hapo tutaendelea na somo letu. Hakika kitabu hiki kitakufungua na kitakusaidia mambo mengi. Ukisoma Waebrania ile 13 na ule mstari wake wa pili inasema, tuanzie juu wa kwanza, upendo wa ndugu na udugu, msisahau kuwafadhili wageni. Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni. Kwa nini sasa tusisahau kuwafadhili wageni? Maana kwa njia hii ya kufadhili wageni, wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Mpigie Bwana makofi. Kuna mtu apigi, wewe kwani haupigi bana? Nataka mtu ampigie makofi Mungu. Tayari inatosha. Biblia inatuambia usisahau kuwafadhili wageni. Kumfadhili kufanyaje? Kumpokea, kumkarimia, kumpenda, kumpa kila anachohitaji, wakati mwingine kumsaidia mambo mengi, ndio kumfadhili huko. Lakini kwa nini usisahau? Ni kwa sababu wengine, hebu sema wengine. Haujasema, sema tena wengine walipokea malaika pasipo kujua. Na tuje, malaika ni nani? Malaika kwa Kiingereza ni angel. Angel imetokana nini? Imetokana na Kiebrania. Waebrania wa malaika wanaita angelos. Tafsiri ya angelos maana yake ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo tafsiri ya malaika ni mjumbe wa Mungu. Amina. Mjumbe wa Mungu ni nani? Mjumbe ni nani? Mjumbe ni mpeleka taarifa. Mjumbe wa Mungu ni nani kama mjumbe ni mpeleka taarifa? Mjumbe wa Mungu maana yake ni mpeleka taarifa ya Mungu. Taarifa za Mungu ziko za namna gani? Ziko nyingi.
Sio mpaka nisimame hapa ndio niwe mjumbe wa Mungu. Yaliyo mazuri kwa ajili ya wewe yanakuwa yanabeba ujumbe wa Mungu. Akija mtu akaja kuambia kwamba dada yangu, tabia hii si njema, acha. Amebeba ujumbe wa kimungu. Akibeba tu ujumbe wa Mungu anapata hadhi ya kuitwa malaika. Walokole wengi tunadhani malaika ana mabawa. Tunadhani malaika anakuja anaruka. Tunadhani malaika anawaka moto. Haijawahi kuwa hivyo. Ukisoma kitabu cha Enoko kimejaribu kuwaelezea malaika kwa namna ya roho. Utaona ni mrefu, mapande mawili, mrefu sana, mnene, ameeleza mengi. Lakini anaweza akavaa mwili, akaja, akakuletea habari. Biblia inatuambia usisahau kufadhili wageni, kwa maana wengi walipokea malaika pasipo kujua. Mwanawimo ulioko mahali hapa na kila mmoja. Walokole wengi hatupendi kufadhili wageni, na kwa sababu hiyo tumewapokea malaika tukawaacha wakaenda. Unaweza kushangaa unampokeaje malaika? Hey, malaika wanakuwa kama watu, wanavaaga mwili, anakuja kama mtu kabisa, na huwezi kumdhania kama ni yeye. Hebu sasa haraka haraka tuna kitabu cha Mwanzo, tuangalie kwa habari ya watu kadhaa kadha waliokutwa na malaika hadharani. Mwanzo 19 inasema, uone malaika walivyokuwa, walikuwa na hali gani. Alafu baada ya hapo nitakwambia jambo gani la kufanya, tutaendelea na fahamu hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali usilale, ukilala nitakuja nikuombee, hautoamini kitakachokukuta. Basi wale malaika wakaja Sodoma jioni. Ni malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Yaani malaika wawili walitoka watokako wakaenda Sodoma jioni jioni, kama saa 11, 11 hivi, 12. Wakaenda malaika wakamkuta Lutu. Alikuwa kijana mmoja anaitwa Lutu, aliyetokana na Abraham, alikuwa ndugu yake, wakatengana. Alikuwa mlangoni pa mji ule, akafanyeje? Lutu akawaona, Lutu akawaona wale malaika sasa wamekuja jioni wakiwa wawili, akawafanyia nini? Akaondoka akaenda kuwalaki. Hebu waza, mtu alienda kumpokea malaika, maana yake malaika alikuja kama mtu, si ndio hivyo? Na anaweza kupokea mbuzi. Kumlaki maana yake ni kumhagi, kumkumbatia, yaani kumkumbatia, jamani, wao karibu za siku, ndio kumlaki. Hasa kama Lutu alikwenda kumlaki malaika, maana yake malaika huyo alikuwa ni mtu huyu, alivaa mwili akaja. Kama vile ambavyo wewe unaweza kukutana na mtu ukahisi ni wa kawaida, kumbe ana ujumbe wa kimungu. Akiwa na ujumbe wa kimungu, akiwa na msaada wako, akiwa na majibu yako, anapata hadhi ya kuwa malaika. Usikaidi mtu wa Mungu kwamba malaika lazima aje na mabawa. Wengi mmeshakutana nao. Kuna wengine mlifeli kwa sababu walikuja watu wa kuwashika mkono, Mungu kawaandaa, lakini hamkuishi nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Huu sio msingi mzuri. Tuende mstari wa pili ndio unatuchambulia vizuri. Muone malaika alikuwaje. Akawalaki, akainama kifudifudi. Akasema, wa pili, bwana zangu karibuni na wasii. Anawakaribisha nyumbani. Unaona sasa, hapa alikuwa ni watu kabisa hapa. Karibuni na wasii, mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu mkalale. Hey, jamani, malaika analala, anaandaliwa na chumba, anapewa na kageto ka kulala. Maana yake hawa hawakuja na mabawa, walikuwa wawili kama watu. Sasa angalia walikuwaje. Ni afadhali hii ya kulala tu. Mkanawe miguu yenu. Maana yake anaye nasi amechafuka huyu. Maana yake wa malaika walikuwa na mavumbi kwenye miguu, walikuwa wamechoka ukiwatazama, hawafanani. Unaona mtu ni mchafu mchafu tu, ukimtazama kama vile hutaki hata kuwa rafiki yake kwa sababu hana nguo nzuri. Unamwona kama si kitu, unamwacha. Kumbe ni malaika, ana ujumbe wa Mungu. Anaweza akawa ni malaika moja kwa moja au akawa ni mtu mwenye ujumbe wa Mungu. Akiwa na ujumbe wa Mungu tu anapata hadhi ya kuwa malaika. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Lengo la kitabu hiki, nataka kuyasoma haya, nataka mjifunze jambo la kujua namna ya kuishi na mtu. Unapomwona mtu akiwa mchafu kama alivyokuwa na mavumbi, akiwa wa ajabu, jifunzeni kuishi naye vizuri kabisa. Kuna watu mtaani kwenu, wapo watu waliofaulu, walifaulu sekondari, ni jirani yetu nyumba ya tatu, lakini hautaki kuishi naye vizuri, hautaki kumfadhili ili akufundishe. Unajikuta unafeli, alafu nyumba ya jirani kuna mtu. Wengine sasa mlivyokuwa mmefungwa fahamu, kaka yako dada yako ameshafaulu, lakini nyumbani mnakaa mnapiga story tu, haumwambia kufundishe kwa sababu na yeye mwenyewe hawezi kufundisha kwa sababu ya jeuri yako. Unashinda kumfadhili, kuishi naye vizuri, unajikuta unaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, hili jambo tulipe umakini wa kutosha. Hawa malaika walikuja, Na ukifungwa kuwajua, hauwezi kuwajua, unaweza kutendea vibaya. Hebu shuka kidogo mstari wake wa 4 uone watu wa mji huo waliwatendea nini hawa malaika wawili. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma, wale malaika, yaani ile jioni kabla tu jua usiku haujafika wakalala, wale malaika watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakamwita Lutu. Umeona hawa watu wa mji ule manake ni wenyeji. Kama vile wewe mwana Nyarubanda, anatoka mtu Kibondo, anatoka mtu Kasulu, anapangiwa Nyarubanda sekondari advance. Wewe mwenyeji unashindwa kujua amekuja na kitu gani, unaanza kumtendea asiyompendeza Mungu. Anasemaje? Wakamwita Lutu wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea malangoni akafunga mlango, ili tupate kuwajua. Hey, hii ni Kiswahili tu imesaidia. Kiingereza imeandika vizuri. Kiingereza inaeleza kwamba walete kwetu so that we can have a sex with them. Maana yake watu wa mji ule walitaka kuwabaka hawa malaika, na ni wanaume. Walitaka kuwabaka kwa sababu mji ulikuwa ushachafuka. Wenyeji malaika wanaenda kumtembelea Lutu, alafu wenyeji wa mji ule wanaanza kupanga njama za kutaka kuwabaka. Lakini malaika wametumwa kutoka mbinguni. Unaweza ukaona namna ambavyo unaweza kuishi na mtu vibaya, ukamtendea aliyo mabaya. Anakuomba kakitu unamnyima, unamtukana, anakusalimia dada, habari yako, niache pumbavu mzinzi wewe. Unamtukana, anaondoka kwako. Akiondoka, ile neema aliyokuwa amekuja kwa ajili yako haikupati. Ndivyo ambavyo watu wengi tuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tuko hivyo. Unakaa na mtu haumjui. Mimi nakwambia hivi, yamkini kama ungeweza kunijua mimi, huyu anayezungumza, maana sio mwenye huu mwili, huu ni jumba tu, ungenijua huyu aliye ndani yangu, hakika ungekuwa unanitandikia, unanifagilia na njia nipite. Kuna watu ukiwajua walichonacho ulimwengu wa roho, unaweza ukaamua sijui unawabeba, lakini kwa sababu ya kutowajua watu tunaishi nao vibaya. Waliofeli na waliofaulu wanajua hali hii ninayoizungumza. Kama alifaulu utakuta anakwambia, yani kwa kweli asingekuwa fulani, alinifundisha sana yule mkaka. Maana yake ni nini? Yule mkaka alifanyika kuwa baraka kwa huyu. Kama angeishi naye vibaya asingefundishwa, angeishia pabaya. Lakini leo watu wa Mungu tumeshindwa kutambua mambo haya. Ndio maana Waebrania inatuambia msisahau kuwafadhili wageni, kwa sababu kwa namna hii wengine walipokea malaika pasipo kujua. Mpendwa, kila unayekutana naye mtazame kwa jicho la pili. Ni afadhali akiwa na nia mbaya umjue mapema na utajifunza namna ya kumjua hapo. Lakini hakikisha hauishi vibaya na mtu usiyemjua. Nilikutana na watu fulani jana tukazungumza. Piga piga story, nikamwambia hivi unahisi naweza nikawa niko nasoma form ngapi? Kwanza wao waliniuliza wewe unasoma form ngapi? Nikamwambia mimi ninasoma form 4. Si form 4 niliwaambia si form 3. Tumepiga piga story hivyo hivyo hivyo. Baadaye mwishoni nikamwambia jamani niliwadanganya, mimi nasoma chuo kikuu. Wakashangaa. Ukiwa mjui mtu huwezi kumdhania kabisa. Wakati mimi nimefika na kuja hapa na kabegi kangu, nikafika nyumba ya watu fulani. Nilipofika pale, mmoja wakati ya wale akawa ananisalimia, dogo vipi? Hivi unasoma form ngapi dogo? Baadaye kuja kufuatilia, kumbe hata yeye ni first year. Maana yake mimi ni blaza wake. Lakini alinifanyia kwa sababu alikuwa hajui na alikuwa akiuliza sio nia mbaya. Wapo wanaofanyia watu mabaya sana kwa sababu humjui. Baadaye ukija ukaambiwa kama huyu ni fulani, so hey, jamani, kumbe ni wewe bana, nisamee na vitu kama hivyo. Mpendwa katika Kristo, neno hili na ulishike likawe kweli na amina kwenye moyo wako. Aya, mpigie Bwana Mungu makofi na vigelegele. Hatujaanza, sije kwa sahau. Nilikwambia hatujaanza. Amina. Sasa tuje kwenye somo letu. Mwambie mwenzako, mguse jirani, mwambie rafiki, be ready. Jamani, mbona mwambiani? Mwambie kwa sauti, rafiki, kaa tayari. Tunakuja sasa. Tunajifunza. Chukua daftari. Kama unalochukua, kama hauna kuwa makini kusikiliza. Sishabiki mtu kuandika, maana unaweza kuandika afu ukatupa. Nataka unisikize tu vizuri, hata usipoandika sikulaumu, lakini ukiandika ni vyema sana. Sasa twende kwenye fahamu hila za shetani. Twende kwenye kitabu chetu cha msingi, kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa 10 na 11 tutakwamia hapo, alafu tutakwenda na vitabu vingine. Ninaomba ingekuwa ni vyema kama ningepata maiki nyingine nikapata msomaji, maana huwa maandiko mengine yanakuja tu ghafla. Nataka tuyasome chap chap yanapotokea, halafu tuendelee mbele. Muda wangu ni mchache na natamani tujifunze vitu vingi kama Roho alivyonielekeza. Inasema mstari wa Efeso 6 mstari wa 10, ndio tunaanza somo letu sasa. Amina. Ndio tunaanza somo letu.
Waefeso 6 na ule mstari wa 10 unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tusome pamoja, tusome pamoja kwa sauti. Tusome pamoja kwa sauti, tusome pamoja kwa sauti watu wa Mungu. Inasema twende 1 2 3. Hatimaye
Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi kwa sababu ya kitabu hiki kizuri. Kitabu kinatuambia hivi, hiki ni kitabu cha msingi. Tutakitembelea mara kadhaa, mara nyingi nyingi tutakuwa tukirudi hapa kuja kuweka misingi yetu vizuri. Kitabu kinasemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga zile hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kuna vitu vinatokea hapa katikati. Kwanza kuna kuvaa silaha zote za Mungu, lakini pia kuna kuzipinga hila za nani? Za shetani. Shetani huyu ni nani? Tumjue kwa dakika chache, kwa ufupi. Alafu tuje tumalizie hila za shetani, alafu utaona utamu unavyokuja kwenye somo hili. Tutamtwanga shetani na hata amini, na baada ya hapo tutamweka uchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya leo kwenye somo hili ni kumvua nguo shetani ili tumuone kama alivyo. Mwambie mwenzako kama alivyo. Kama alivyo. Yeye leo tunamuona kama alivyo. Ili ukiona anakuja tu mtu unajua tayari ni shetani, si nalijua hili. Ukiwa ulijua itakusumbua, lakini ukilijua unakuwa mwepesi kulishinda. Sasa shetani ni nani? Na tunawezaje kumtambua? Habari ya historia ya shetani tunaijua wote, tusipoteze muda. Nani ambaye haijui? Tunajua wote habari ya historia ya shetani. Alikuwa malaika huko, alikuwa kerubi mkubwa, akabaadaye akafukuzwa, akashuka chini, akapewa kwa tawala na na vitu kama hivyo. Hiyo sio tuachane nayo. Nataka tumjue shetani kwa sifa zake kuu nne. Sifa kuu nne za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza shetani tutaipata katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 na mstari wa 8 hadi wa 9. Shetani, shetani, shetani. Sifa yake ya kwanza, ndiye adui yetu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa shetani wakubwa ni sisi. Amina. Lazima hilo swala ulitambue. Shetani ni adui yetu wa kwanza na mkubwa kuliko maadui yote. Ndio wa kwanza huyo. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 5:8 hadi 9, naomba brother unisaidie kusoma mtumishi wa Mungu hapo ili tuende mbio mbio.
Maandiko yanasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka kutafuta mtu ameze.
Ndio.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona shetani ndiye adui wetu mkubwa. Inatuambia kwamba huyu shetani ndiye mshtaki wetu. Anatushtaki kwa nani? Anatushtaki kwa Mungu. Kwamba Mungu, wewe ulisema kwamba mtu akifanya hivi haubariki. Haka ka Eliasi, mbona kamefanya hayo? Unakabarikije sasa? Anaenda kukushtaki. Kwa sababu kiuhalisia iko hivi, shetani ana mamlaka ya kumfanya chochote mtu. Anachokifanya, anakwenda kuomba kibali kwa Mungu ili aje akufanye. Kwenye kwenda kuomba kibali, anakwenda kukushtakia wewe. Anapokushtakia ndo anapata kibali cha kufanyia anataka kuyafanya. Sasa mimi takazia ninayotaka hiyo tuachane nayo. Twende jambo lingine la pili ambalo nalo ni la msingi sana, ambalo kwa hilo tunaweza kumjua shetani. Jambo hili tunatakiwa tujue kwamba shetani huwa ana akili nyingi. Anafanya mambo mengi kwa akili. Na hii akili yake inamtuma yeye kutumia maandiko. Pointi ya pili, shetani anayajua maandiko vizuri na ndio anayatumia hayo kutushtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha mfano mmoja ambao wengine tunaweza tunajua watu hujui jinsi gani shetani alivyotaka kumyumbisha Yesu kwa kigezo cha kuyajua maandiko kwenye Biblia. Anayajua yote kuliko hata sisi tuyajuavyo na anayatumia sawa sawa. Ukiangalia vizuri kile kitabu cha Mathayo 4:6 kinaanza kutupa habari. Kinaanza kutupa habari. Mathayo 4:6.
Mathayo 4:6 Biblia inasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua.
Amen. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya shetani. Ukisoma kuji vizuri unaweza ukaelewa sana kisa kilianzia wapi. Kisa kilianzia wapi? Yesu alipelekwa kwenda kujaribiwa, na huyu shetani akamfuata ili amjaribu. Akaenda kumjaribu kwa maandiko. Wakaanza kujibizana kwa maandiko ili amwangushe dhambini. Tunapata kujua kwamba kumbe shetani sasa naye pia huwa anaweza kujua maandiko vizuri. Akayajua kabisa, na kwa hayo akayatumia kama fimbo ili kutunyanyasa sisi. Sasa amemwambia kwamba hebu tusome vizuri hapo tuisikie tuende pamoja.
Biblia inasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua.
Ndiyo. Amen. Anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, Mungu wako wewe atakuagizia malaika na mikononi mwako atakuchukua. Shetani anamwambia imeandikwa, yaani shetani anamwambia ati imeandikwa. Sasa imeandikwa wapi? Unaweza kadhani ni kweli haijaandikwa. Hii jambo limeandikwa hili. Twende kwenye kitabu cha Zaburi 91 10 na 11 inasema ile ambayo natafuta ile andiko ambayo shetani amelitumia Mathayo kule. Anasema mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitaikaribia hema yako. 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Unaona shetani alivyokuwa mjanja. Andiko la Zaburi 91 10 hadi 11 analibeba kama lilivyo, analitumia kwenda kumjaribu Yesu. Na alitumia maandiko baada ya kumjaribu kwa mara ya kwanza, alimwambia ikiwa ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Shetani akaona usinitishie maandiko na mimi nayajua, tuje kwenye Biblia. Naye akaja kwenye maandiko kwamba haya, wewe umesema imeandikwa, haya jitupe chini tuone, kwa maana amesema atakuagizia malaika. Lakini Yesu akamjibu kwa imeandikwa nyingine. Tuangalie na Yesu, ukifuatilia vizuri mambo yanakwenda hivyo. Tunamjua shetani kwa ufupi kwamba shetani anayajua maandiko. Anaweza akaja ni mkaka wakala wa kuzimu mwenye maandiko mengi bana dada. Yaani anakutongoza kwa Biblia mpaka unasema kwa kweli nimepata mtumishi wa Mungu mpenzi mchungaji. Anayajua vizuri. Shetani alikuwa anayajua na ameyatumia. Maandiko sio dili na sheria ya Biblia. Wasomao wanajua. Mungu anaitazama neno lake kabisa apate kulitimiliza. Haijalishi ameambiwa na nani. Shetani akaenda kumshtaki, anamwambia kwamba wewe ulisema hiki, acha utani, fanya kwa huyu. Oh, mimi sipenda. Fanya, si imeandikwa. Unatudanganya nini? Na Mungu analazimika kufanya, maana yeye ni mwaminifu na ni mhukumu wa haki. Hasa tuna sifa nyingine taratibu, afu turudi kwenye msingi. Sijaja. Nikitaka kuja nitashuka hapo chini tutazamane vizuri, halafu tutaona namna ambavyo Mungu ataitumia kutenda mambo makubwa hapa. Ukiangalia sifa nyingine, shetani hutumia watu. Jambo hili natamani ulijue vizuri na ulizingatie sana, ya kwamba shetani ana desturi ya kuwatumia watu kutekeleza mambo yake. Shetani, ukisoma kitabu cha kitabu mojawapo Wathesalonike wa kwanza, ile Wathesalonike wa kwanza kwa habari za Mtume Paulo 2:18, Paulo anasema nilitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Unajiuliza, shetani alienda yeye mwenyewe akasimama njiani kwamba usipite hapa. Ukifuatilia kithiolojia vizuri, Paulo alikuwa anasumbuliwa na mambo ya vibali, mambo ya passport. Kwa unaposikia kwamba nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia, kinachomaanisha pale ni kwamba Paulo wakati anataka kupanga safari kwenda huko, alikuwa anacheleweshwa kupata vibali vya kusafiri. Wakati mwingine analazimika kutumia vibali feki ili asafiri. Sasa ile point ya kukosa vibali, Paulo anaiunganisha moja kwa moja na shetani akanizuia. Tunapata picha kwamba shetani anawatumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka umjue shetani, kwamba shetani ana desturi ya kutumia mtu, na pengine anaweza kumtumia mtu unayemwamini sana, maana Biblia imesema na adui wa mtu ni adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Anaweza kaja mtu unayempenda, mtu mzuri, mwaminifu. Wakati mwingine hata sisi walokole tunakuja, lakini shetani anakuwa ametutumia. Shetani amekuwa na kawaida ya kutumia watu. Anamtumia mtu kabisa. Yule mtu anakuja akiwa aidha anajua au ajui.
Ieleweke hivyo. Wako watu wengine wanakuja kwako wakiwa wametumiwa na shetani bila kujua. Yaani hajui kama anatumiwa na shetani, lakini anakuja. Mwingine anajua kabisa kwamba mimi naenda kwa dada fulani kwenda kumharibu tu, kumchezea. Mwingine anakuwa tu ajua, anakuchukua kama mchumba. Anakuwa hajui kumbe shetani amemtumia ili aje kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa hivyo. Ukimfahamu shetani, haya mambo yatakuwa ni mepesi kwako. Kufaulu itakuwa ni vyepesi. Shetani anatumia watu. Hilo swala uliandike kwenye moyo wako. Shetani haji kama alivyo yeye. Anatumia watu kabisa. Wengine wanapagawa na mapepo, wanafanya tabia za ajabu ili kuwaangusha. Na kwa sababu yeye ni adui yetu, maana yake anawatumia wale watu kukuangusha wewe. Ndio maana walio wengi mahali hapa, wale wakubwa kama mimi, wengi wameumizwa na watu. Wazazi wetu wengi wana vinyongo vya watu. Wametenda mabaya na watu. Ukiangalia mambo mengi unakuja ni mtu, ni mtu, ni mtu. Lakini yule mtu anaweza akatumiwa na shetani akiwa anajua au akiwa hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kama Mungu wangu aishivyo, tutamvua nguo shetani, na baada ya hapa kila mtu atakayekuja na kusudi la kuzimu tutamjua kwa jina la Yesu. Lazima tuwatambue leo. Si tuko hapa? Ndio maana kwa leo ni siku ya faida. Utakuwa ukimwona tu mkaka anakuja, tata, unajua muondoko ni wa kuzimu, toka pepo wewe. Kakija kadada pia unasema shetani toka, ulishakajua. Lakini ukiwa ukijui, hey, katakutesa. Sasa angalia kwa habari za Wagerasi, hawa walikuwa ni watu wawili wenye pepo waliotumika na shetani kuwazuia watu wasipite njia fulani. Hebu msomaji wangu, mtumishi wa Mungu, nisomee kitabu cha Mathayo 8:28. Mathayo 8:28, tuone kwa habari hiyo. Mstari tu huo mmoja, alafu tusonge. Nachokitaka nataka twende kwa muda mchache tujifunze mengi yaliyo mazuri. Halafu baada ya hapo utaona namna utakavyobadilika.
Maandiko matakatifu yanasema, Mathayo 8 mstari wa 28.
Ndio. Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Ndio. Amen. Asante sana. Unaona sasa, hawa ni watu wawili wenye pepo, walikuwa ni Wagerasi. Lakini kusoma vitabu vingine vinamueleza kama mtu mmoja. Hawa watu walikuwa wamefungwa, wamepigwa na mapepo, wagonjwa, wanasumbuliwa, wakaenda kutupa ile njia makaburini huko. Lakini njia hiyo ilikuwa ndio nchi ya kuelekea, ilikuwa ndio njia pekee ya kuelekea nchi ya Wagerasi. Kazi ya wale watu pale waliweka na mapepo, lengo lao ilikuwa ni kuzuia mtu. Kila mtu anataka kwenda kwenye ile nchi ya Wagerasi anashindwa. Na ukifuatilia kwenye Biblia, nchi ya Wagerasi ilikuwa ni nchi yenye dhahabu nyingi, nchi yenye maziwa na asali, nchi yenye migodi. Watu wengi walitamani kwenda kufanya kazi kule, lakini watu hao wakawekwa na mapepo bila wao kujua. Wakatumika kuzuia kila anayekwenda mpaka alipopita Yesu. Ndio akaenda akawahukumu, akawaponya, wakatoka. Lakini kabla ya Yesu hakuruhusiwa mtu kupita njia ile. Unaweza ukapata picha. Makusudi ni ya kuzimu, lakini shetani ameweka mtu. Ndivyo ambavyo ilivyo kwenye maisha yetu. Makusudi ni ya kishetani kabisa, lakini shetani haji yeye. Akija si utamjua? Kwani akija mkaka mwenye mapembe, wewe dada utamkubali akikuchumbia? Hawezi kumkubali. Lakini kija nimepiga kasuti, niko hivi, unanikataaje? Inakuchukua muda kidogo. Shetani anachokifanya, anatumia mtu, anatumia watu kabisa. Wale watu wanakuja kutekeleza mpango mbovu kwa sababu yeye ni adui yetu. Pointi ya nne, shetani katika kumjua kwake, shetani huwa na mipango maalum kwa ajili ya kumharibu mtu. Mpango mfupi, wakati na wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaugusia sana mpango wa muda mrefu, maana huu wengi hatuujui. Tunaona kama ni kawaida, lakini ni kuzimu imejipanga. Huu mpango wa muda mrefu ni mpango gani? Ni ile hali ya mtu kuandaa kitu mapema kwa ajili ya kufanya kazi baadaye. Huo ndio maana halali ya mpango wa muda mrefu. Nachokimaanisha, shetani anachokifanya huwa na desturi ya kuhakikisha mambo ya baadaye yanakamilishwa mapema mapema bila watu kushtuka, wanakamilisha ile azma. Halafu baada ya hapo wewe unakuja kushtuka baadaye kwamba aya, nimeharibikiwa, kumbe uharibifu ulianzia chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa hivyo, anaweka mipango ya muda mrefu sana, hauwezi kujua kama unatafutwa. Unakuja kujua baadaye sana kwamba aya, kumbe huyu mtu alitumika ili kuniharibia maisha yangu. Lakini anakuwa amesha kuharibu tayari. Unaweza kudumu naye hata miaka miwili, mitatu, minne mpaka mitano, lakini mwisho wa siku akatumika kuiharibu kesho yako.
Unaweza kukaa naye kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4 akakuharibia maisha yako ukafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia habari nzuri, tutaenda haraka haraka maana sio msingi tunaotaka. Tutaenda haraka haraka katika pointi hii. Ukiangalia vizuri kwenye historia za Biblia, kuna habari nyingi ambazo shetani aliandaa mikakati mapema, mapema mno. Ukisoma habari za Yusufu, utajua Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa mtu mkubwa baadaye, lakini mikakati ya kumuua ilianza mapema akiwa mdogo. Hasa achana na hiyo, haileti maana nzuri. Njoo kwenye mfano wa Musa. Musa wakati anazaliwa, wakati huo tu anazaliwa, ufalme wake kwenye nchi ile walikuwa wametangaza kuua watoto wa kiume wote. Yaani Musa anazaliwa tu, alafu serikali inapitisha mkataba kwamba kila Mwisraeli atakayezaa mtoto wa kiume auliwe. Halafu na Musa amezaliwa. Maana yake Musa alitakiwa kufa pale ili baadaye asije kuwaokoa wana wa Israeli. Mnanipata katika pointi hiyo? Achana na hiyo basi, I make sense vizuri. Tuje kwa habari za Yesu. Yesu alipozaliwa tu ni katoto kachanga, nyota yake imeng'aa. Mamajusi walipoona ile nyota, mfalme akapata habari. Alipopata habari mfalme wa kipindi hicho akatangaza watoto wote wauawe. Kwa nini wauawe watoto? Ni kwa sababu kakiwa kakubwa katasumbua, tukamalize mapema ili baadaye kasitusumbue. Ndivyo ambavyo mipango ya shetani inakuwa kwetu. Anaandaa mkakati mapema mno, mapema kabisa, bila hata kudhani. Lengo la mpango huo sio kwa kipindi hicho. Manufaa ya mpango huo sio kwa kipindi hicho. Manufaa yake ni baadaye kwenye miaka 30 mbele. Maana yake ni kwamba kama Yesu angekufa kwenye huo mchakato, tusingekuwa na Mwokozi. Kama Yusufu angekufa, wana wa Israeli wasingeingia kwenye ile nchi kwa raha. Kama Musa angechinjwa, maana yake Israeli wangekuwa bado hapo kule. Unaona picha inavyokuja. Mipango inakuwa ni ya muda mrefu sana. Wanakuandalia mikakati. Wachawi, waganga wanaweka mikakati mapema. Adui zetu shetani anaweka mikakati mapema. Lengo ni kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapa tunaelewana vizuri. Tuko pamoja. Ubarikiwe sana. Sasa tunakwenda. Mwambie mwenzako tunakwenda. Hatujafika tunapotaka, bado tunatengeneza misingi. Ili nikianza kumwagika, tunamwagika kweli kweli. Asisinzie mtu, maana yajayo yanafurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje kipengele B, tumemaliza kwa habari ya shetani sasa. Anajulikana kwa namna nyingi, lakini kwa hizi chache zitatusaidia sana. Tuje kwenye habari nyingine ya hila. Ukumbuke tunafahamu hila za shetani. Tumeshamjua shetani mwenyewe, tufahamu hila zake. Hila ni nini kwa tafsiri ya kawaida? Hila maana yake ni mipango au nia ovu inayofanyika sirini na mtu kwa ajili ya kumpata mtu mwingine. Ndiyo hila. Hila maana yake ni mipango mibaya, mipango miovu, nia ovu inayofanyika sirini na mtu mmoja ili akampate mwingine. Mtu akikufanya kwa hila hawezi ukajua, ndio maana yake kwamba inafanyika sirini. Hawezi kujua kama ni hila. Unakuja kushtuka kimemwagika, unasema aya, kumbe mambo yanaharibikia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende vizuri sasa kwenye Biblia ili tuangalie vizuri habari za hila. Hii hila imezungumzwa mara kadhaa, imezungumzwa karibia mara 70 kwenye Biblia. Lakini sisi leo tutakwenda taratibu taratibu ili tuweze kuijua vizuri. Kama nilivyokuambia, jambo la kwanza, hila hufanyika sirini. Na jambo la pili, hila hufanyika kwa akili sana. Haya mambo yazingatie. Jambo la kwanza, hila yoyote, nia ovu inafanyika sirini. Wewe huwezi kujua unayefanyiwa. Anajua yule afanyaye hilo jambo. Jambo la pili, hila hufanyika kwa siri, kwa akili. Maana yake inatumika mikakati mikubwa sana ya akili ambayo kwa akili ya kibinadamu huwezi kuigundua, lakini lengo lake ni kututeka. Hasa tuende vizuri, tuangalie watu wachache ambao walitumia akili, walifanya kwanza kwa siri. Ukisoma habari za Isaka hapa Mwanzo 27 na 35 unaweza kuanza kupata msingi mzuri. Mwanzo 37 na ule mstari wa 25.
Mwanzo 37 mstari wa 25. Biblia inasema, nao wakakaa.
No, sorry, Mwanzo 27, samahani. Mwanzo 27 sio 37.
27 27
Ndiyo. 30, 25, 27, 25.
27 25, Biblia inasema, akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake Akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki.
Ngoja kidogo. Akasikia harufu ya mavazi yake, akaona kwamba jamani, mbona kama sielewi vizuri, kitu gani kinaendelea hapa katikati, shida nini? Na wewe tuendelee msomaji.
Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana na ndugu wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani na alaniwe, na atakayekubariki abarikiwe.
Amen. Luka 35.
35 Biblia inasema, akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako.
Amen. Unaona sasa, ukisoma habari za huku juu kama tulivyoanza kwa ufupi, ilikuwa ni habari ya watoto wawili wanataka kubarikiwa. Mmoja aliyetakiwa kubarikiwa akawa ametoka, mwingine akaja kuchukua ile baraka yake kwa siri. Akafanya mchakato wote, akapeleka chakula kutoka kwa mama yake, akaenda pale akasema, akadanganyana na baba yake, mambo yakawa mengi mengi mengi. Mwisho wa siku alivyoondoka yule mtu wa kwanza, akaja mwenyewe sasa. Akaja Esau aliyetakiwa kubarikiwa, akamwambia baba, nimekuja. Babake anamwambia, hey, umekuja, mbona nimeshambariki? Akamwambia, umembariki nani? Akasema, aya, nduguyo amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako. Tunaona kumbe haya mambo yote yaliyofanyika huku juu ilikuwa ni hila. Ni hila huyu ndugu yake ameipanga. Pointi yangu ni kwamba hila inakuja sirini sana. Hii siri ilikuwa ni ya mama na mtoto. Na hata baba aliposhuka akamuuliza, bwana we, mbona wewe sikuelewelewi? Naona hii harufu kwa kweli hapana. Hii harufu kama ni sauti ni ya Yakobo, lakini haya manyoya ni manyoya ya Esau. Niambie ukweli, wewe ni nani? Akamdanganya. Akamwambia hapana, mimi ni mwanao Esau. Mungu amenirahisishia, nimepata mawindo mapema. Kwa nini alimdanganya? Kwa nini tunasoma kitabu hiki kwenye kuijua hila ya shetani? Lazima ujue kwamba hila ya shetani inakuja sirini. Sirini, na hata ukishtukia haisemi wazi kwamba nimekuja kukutafuna, inakwambia ni nia njema tu. Ndivyo ambavyo si kwenye maisha ya kawaida tunapopata wachumba na kutongozana huko mashuleni. Ukimshtukia mtu akamwambia hivi, kweli wewe, niambie ukweli kaka, unataka kunichezea au una nia gani na mimi? Anakwambia akamwambia hapana, wewe ni wa maisha, yani wewe ni mchumba kabisa, yani hapa ni mkakati tuendelee, tutawala baadaye, mpango ni baadaye ni kuoe. Lakini ni hila, moyoni mwake ndio anajua yeye aliyeipanga. Anajua kabisa kwamba hili jambo nimelipanga nije nikamharibu mtu, lakini hawezi kukwambia. Hata ukimshtukia, wengi wamekuwa wakiwauliza watu na mwisho wa siku wameacha solemba. Wengi walibembelezwa na watu, mwisho wa siku wakaachwa. Kwa nini? Kwa sababu ni hila. Nataka ujue ya kwamba shetani anapoleta hila yake inakuja kwa njia ya siri sana, na hata kama ukiigundua ukashtukia, hakwambii wazi. Atakwambia hapana, mimi nataka, sina nia ya kukuchezea. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi nataka baadaye uje kuwa mke wangu. Na ukiangalia ni kweli na ana kabiashara na kabodaboda. Ukiangalia ni kweli huyu ni advance, maana atakuwa na chuo kikuu huyu. Baadaye atakuwa na boom, baadaye atakuwa ameajiriwa. Unaona kabisa basi hanidanganyi. Haya maneno unahadaika nayo kama vile mzee Yakobo, mzee Isaka alivyohadaishwa na maneno ya mtoto wake. Alimuuliza kwamba hapana, hapana, hii harufu hii hapana. Hii harufu ni harufu ya Yakobo. Lakini haya sauti ni sauti ya Yakobo. Lakini manyoya, hii sauti ni sauti ya Yakobo, lakini manyoya ni manyoya ya Esau. Na hayo manyoya yenyewe kama hujui ni kwamba alivaa ngozi ya mbuzi ili amdanganye. Ndivyo ambapo watu wanakuja, anakuja na sura nzuri kama mtu kweli yani. Akija kwa kwako kwenye maisha yako, anakuja kama kijana mzuri, anakuja kama rafiki, anakuja kama ndugu yako, anakuja kama rafiki mzuri, darasa moja, classmate, group discussion, mwalimu wako anakufundisha jioni. Kumbe moyoni anayo hila kubwa kukuangusha. Lakini leo kama Mungu wetu aishivyo, tutaweka wazi, na baada ya hapa kila atakayekuja kwa hila tutamjua kwa jina la Yesu. Pigie Mungu makofi. Makofi hayatoshi. Amen. Ndio malengo ya kujifunza hila ya shetani. Tulijifunza Na kumjua Mungu msingi ukaweka vizuri. Tunaendelea sasa tumjue shetani na hila zake, ili kwamba baada ya kutoka hapa usidanganye na sura atakayokuja nayo, maana alikuwepo mtu aliyevaa sura ya mbuzi, aliweka ngozi ya mbuzi ili amdanganye baba yake. Usidanganye na majibu ya mdomoni kwamba hebu niambie ukweli, mbona wewe sikuamini amini. Usidanganywe. Kama mzee angekuwa na akili, kama ningekuwa mimi nisingehangaika, ningemwambia sasa kamuite mdogo wako naye aje mkae pamoja, asikie na kukubariki, aone kama angempata kwa kumtoa. Ndivyo ambavyo wewe ukimwambia sasa, kama unanipenda si ukanitambulishe kwenu, kitaumana. Mwambie kaka, kama unanipenda basi twende kwa mchungaji. Kaka, kama unataka kunichumbia, sasa kamwambia na mwalimu wa nidhamu ili siku akituona asitupige. Hakubali. Lakini sura aliyokuja nayo, hey, alikuja na sura nzuri, maneno mazuri mdomoni, akavaa ngozi ya mbuzi ili amdanganye. Ndivyo ambavyo wewe anavaa ngozi ya mtu kabisa, anakuhudumia, ukiwa na shida anakupa, anakununulia mafuta, ukitaka sare kwa UHUIMA anakuchangia, mchango wa kuja Joint Mass anakusaidia. Yaani mwema. Mpendwa, wema wake usikutishi, maana hila ya shetani inakuja kwa namna ya siri. Hata ukiijua ukaishtukia, hakwambii. Wengi tumekuwa tukifeli hata masomo yetu kwa sababu ya mambo madogo madogo kama haya. Lakini ukiyajua, hey, na ndio maana nakwambia baada ya Joint Mass hii, baada ya kongamano hili, ukitoka utatembea kifua mbele unalinga, umeshatambua hila za shetani yote, na kila unayemwona unamwambia hey, kaa mbali shetani wewe. Ndio tunachokitaka. Tunataka wana HUIMA muwe na maarifa mengi. Ukimwona mtu kijana anakuja, usihangaike, ujue tu hii ni pepo limekuja kwa namna ya mwanadamu. Kama malaika anavaa mwili anakuja anachafuka na mavumbi, shetani anashindwaje? Anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja. Usipokuwa makini unaweza ukaharibikiwa kwa sababu ya kumwamini mtu huyu. Nilikwambia kwa habari ya pointi ya pili, sifa kubwa za hila. Pointi nyingine ni kwamba hila inakuja kwa akili. Mpendwa, anayeandaa hila juu yako anatumia akili nyingi. Hila inakuja kwa akili, haji kizembe. Hata ukisoma habari za kitabu tulichokuwa kusoma, anatumia akili. Akili ya kwanza kupata wazo la kuvaa ngozi ya mbuzi, hiyo ilikuwa ni akili. Kupata wazo la kupeleka chakula na haraka. Tena huyu bwana alikuwa mshenzi, alimjibu mpaka maneno ya kibibilia kwamba mbona umewahi kuwinda haraka sana hivi? Yaani dakika 30 umeshawinda, umeshapika, umeleta. Akasema, aisee baba, yule Mungu wa baba yako, wa baba yetu Ibrahimu, alinisaidia, alikuwa nami nikapata mawindo mapema. Neno hilo la kimungu unashindwa kumwamini mtu. Lazima muamini. Anaweka mpaka na maandiko humo humo kwamba usijali, usijali. Hata Yakobo wakati anakwenda kuchumbia alisema kwa alikaa miaka 7. Kwa uchungu wa miaka 5 usikutishe. Mimi ninakuchumbia leo lakini mpango wa kuoa ni 2027. Hii miaka 5 sio mingi. Mbona Yakobo alichunga, anatoa mahali miaka 7 anachumbia. Unaona ni kweli? Unakubali, kumbe unaingia mtegoni. Sasa tuangalie vizuri kitabu cha Kutoka. Tuangalie namna ambavyo watu wengine walitumia akili nyingi. Ile kitabu ya Kutoka 1 ule mstari wa 8 tuanzie hapo tu. Patatosha kujua misingi ya somo letu. 8 hadi 10.
Kutoka sura ya kwanza 8 hadi 10.
Ndiyo.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri,
Akainuka basi akainuka mfalme mpya asiyemjua Yusufu.
ya asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndiyo.
Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Amen. Tushie hapo kidogo, tuendelea hiyo chini. Baada ya Yusufu kuwa amepotea baada ya muda mrefu, akainuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu. Na wakati wana wa Israeli walikuwa wameshahamia kwenye nchi hiyo, Yusufu alikuwa waziri mkuu. Akaja mfalme, akaona hawa watu wa Israeli ni wengi, hawa watakuja watusumbue, kuna siku watatupiga na watatushinda kwa sababu ni wengi kuliko sisi wenyeji wa nchi hii. Akaanza kuwaza, hila inaenda kuandaliwa. Akawaza tuwatendeje? Wakakubaliana kwamba tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Pointi ni wao wasije wakazaana wakaongezeka. Namna ya kuwafanya wasizae na kuongezeka ikaja kwamba tuwatendee kwa akili. Tuangalie kamkakati kazuri ka kiakili ambako kwa mkakati huo tutawatendea wao wasiongezeke bila wao kujua, washtuke waongezeke. Sasa utafurahia vizuri mstari unaofuatia, utaona namna ambavyo waliamua kutenda kwa hiyo akili. Nisomee tena unaofuata.
11 inasema, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao.
Ndio.
Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi.
Amen. Huku juu ameanza kuweka hilo. Akaja mstari wa 11 kwamba baada ya kusema tuwatendee kwa akili, mstari wa 10, wa 11 wakaja kumalizia wakasemaje? Wakaamua sasa, akili inaanza kutenda kazi. Tuwaweke watu wasimamizi juu yao watakaowatesa kwa mizigo. Sasa unganisha hii point, wengi wanashindwa kuunganisha point ya kutenda kwa akili, kuwazuia wasiongezeke na kuwabebesha mizigo. Inaingilianaje hapa? Utaona akili iliyotumika na walijikuta hawaongezeki bila wao kujua. Kilichofanyika ni kwamba walianza kufanyishwa kazi nyingi. Mwanaume anabeba mzigo kuanzia asubuhi hadi jioni, usiku hawezi kushiriki tendo la ndoa, amechoka. Wasipofanya hivyo hawaongezeki. Wamama wanapiga kazi nyingi, mimba zinawatoka wakiwa wajawazito, usiku mfumo wa hedhi unaharibika, wanashinda kuwa na utaratibu mzuri, maana kibiolojia ukipiga kazi nyingi mifumo inaharibika. Wakaanza kuteswa, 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 wanaume wakasumbuliwa, wanaume wakanyanyaswa, wakabebeshwa mizigo, wakachoka, nguvu ya kuzaana ikapungua, wakajikuta hawaongezeki kwa wingi wao. Lakini pointi ya kutoongezeka kwao imeanziaje? Kuwawekea watu wa kuwabebesha mizigo. Kuwawekea watu wa kuwabebesha mizigo ilikuja kama nini? Ilikuja kama njia hila ya kuwatendea kwa akili. Pointi yangu ni kwamba shetani anapotekeleza hila yake anatumia akili nyingi ambayo wewe hauwezi kujua kabisa, huwezi kujua kabisa. Unakuja kushtuka umeingia kingi. Anaweza akaja kama mwanafunzi mwenzako anajua somo la mathematics, anataka wewe anakusomea ile maswali ya logi, anakusomea topic ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakuambia sasa mimi sina hela ya kubaki shule, utakuwa unakuja nyumbani, tunasomea nyumbani. Na umeshasomea topic tatu, unaona huyu kaka ni mwema, nitakuja tu. Unakwenda kusomea sebuleni nyumbani kwake hapo. Umeshatoka shuleni, mmeanza kwenda kwake. Kama ni ghetto ni ghetto kwake, kama ni kwao basi ni kwao. Unaanza kwenda kusoma, akili inatengenezwa. Mwisho wa siku mko chumbani. Mlipoanzia mlianzia kufundishana taratibu, mkasogea mkasogea, mkaishia chumbani, mtu akaharibikiwa tayari. Lakini ukiangalia mkakati, anatumia akili. Mlokole mwenzangu, nimeshakaa na watu wanatumia akili kutongoza, huwezi amini. Yaani kuna watu wameshafikia hatua kujiamini, kana kwamba ananiambia wewe nipe namba ya mtu wako nikuoneshe. Siku mbili hapa ananiita hadi. Anakwambia kabisa tulikuwa nao mbona wengi tu. Anakwambia mimi hakuna nini sumbua. Yaani ni mikakati miwili, siku tatu zinatosha. Maana yake nini? Anajua akili kubwa anaitumia kukuharibu wewe. Hila yake inatengenezwa kwa akili nyingi. Anaweka mikakati mingi mizuri, anakuingiza kingi. Unakuja kushtuka tayari umeingia mtegoni. Wewe waza tu kitu kizuri. Kwani ndege wanaonaswa na ile mitego huwa inakuwaje? Anaona kama ni chakula. Anakwenda anakula ka kwanza, ka pili, anasogea, ka tatu, ka nne. Anakuja kushtuka yuko nyavuni. Mguu unaning'inizwa juu. Anakuja kushtuka ameshanaswa. Ndivyo ambavyo wewe unakuta anakutengenezea mazingira mazuri, anakuwekea mifumo ya kiakili ya kutosha, anaweka hila nyingi, unakuja kushtuka uko chumbani umeshavua na nguo. Asema Mungu wangu jamani, wewe ndio kunifanyia hivi jamani. Kwa kweli mimi sikutegemea. Ndio umeshafika tayari sasa. Ukifuatilia huko nyuma ni matumizi makubwa ya akili. Nachokimaanisha ni kwamba shetani anatumia akili nyingi nyingi kutimiza hila yake. Unapofahamu hila ya shetani lazima ujue ya mambo makubwa mawili. Kwanza anafanya kwa siri. Jambo la pili, anakuja kwa akili nyingi. Hawa watu walitendewa kwa akili, wakazuiliwa kuzaa wasiongezeke, lakini pointi iliyotumika ni kubeba mizigo. Hawakujua kabisa kama mizigo itawazuia, hata hawakujitambua. Lakini wangewatangazia kwamba kuanzia leo kuzaa mtoto ni mmoja mmoja, hakuna ambaye angekubali. Sijui kama unanielewa, tuko pamoja? Punga mkono kama tuko pamoja, mwana wa Mungu. Wengine hawapungi, kwa nini? Punga mkono kama tuko pamoja. Ninachokitaka mchana huu wa leo tuutumie vizuri kuijua hila ya shetani. Anazo mbinu nyingi za kutushika, na wengi tumenaswa kwa hizo. Si mdada si mkaka, tumenaswa. Wanakuja wadada wengine wana mbinu ya kutosha, wa kutosha. Anajua kabisa kwamba hapa hii nguo niliyovaa hii kwa kweli na hii shape nilionayo ataniona tu, hata asiponiona atapita mbele yake. Anakuja vizuri, unamuona jamani, anakusalimia, mkitazamana uso kwa uso anakuwa na kabini na kajicho, na wewe ni mtu wa kiume na uko sawa sawa, sio kama una shida, unaanza kuona taa.
Mmekaa vizuri kidogo, amekaweka kagauni vibaya, unakuwa umeshaona. Na shida sio kwamba umeona, shida sio kwamba ameweka hajaweka, shida inaanzia pale utakapoona wewe. Na anahakikisha mpaka unaona, unakuja kushtuka wiki moja tu umeshaanza kulegea, umeshaanza kuanza kuwaza maono. Naona kama udada anafaa, mke wangu anaweza akawa ni mtu mzuri. Lakini yale maono yako accelerated na vitu kadha wa kadha. Ni akili itumika kabisa. Akili inatumika kumfanya. Ni mdada anakuja anatumia akili kukunasa. Na hapo dada akiamua kwamba mimi namtaka brother hapa, brother you will suffer, utaingia kingi tu usipokuwa makini. Anakuja kwa mbinu zote azijuazo, kwa akili nyingi. Hata kukwambia njoo nitembelee na kuletea na zawadi, yaani ukweli wewe unanibariki, hebu tabasamu, tabasamu lako zuri jamani, wow, hebu tabasamu na maana nyingine. Mambo yanakuwa mengi, unaanza kuchange taratibu taratibu, unakuja kushtuka umeshaanza kuona maono. Advance ndio tuna desturi ya kuanza kuona maono. Naona kama udada hii miaka mitatu sio maana kimeanza chuo, anaweza akawa ni mtu mzuri. Lakini unaingizwa kingi kwa misingi hiyo. Na sisi tunakuja, wakaka wanakuja kwa namna nyingi nyingi sana, ambazo wewe dada hauwezi kudhania, wewe mdogo wangu huwezi kudhani kama ni mbaya, huwezi kudhani kama ni mtu mbaya huyu. Anakuja kwa akili, mikakati mingi mizuri, anakuwekea taratibu mpaka wakuja kwenu. Mwingine anaweza kaamua wewe mdogo wake, mwanze kama mdogo. Niliwahi kuwa na mtu mmoja alikuwa na desturi ya kuwa mshauri. Yeye ili akupate anakuja kama mshauri. Ushauri wa kwanza anakuambia kama makini na wanaume, watakuharibia ndoto yako. Wanaume ni wabaya, ni wazinzi, ni wazinifu, wanakuacha. Alafu anataka kutongoza huyo, lakini anaanza kukushauri wanaume sio wazuri, watakuharibu, tukio usome sana. Hii chati usiku na kupotezea muda. Anakushauri, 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 anakushauri. Wewe unaanza kumwamini kwamba ni mkaka. Kama wanaume wote wangekuwa na akili kama ya huyu, tungekuwa tunaenda vizuri. Maana wengine ni wajinga tu, wananishauri upumbavu. Hatuna story mpya, ni ajabu tu. Anakutengenezea mazingira ya kumwamini, mwisho wa siku yeye ndo anakutongoza. Ulishamwamini tangu mwanzoni, sio rahisi kumkatalia. Ameshajionyesha kwamba yeye sio mharibifu kwako kwa kukushauri. Mwisho wa siku anakuingiza kingi. Na watu wa namna hiyo wamekuwa wakiwapata wengi. Wanakutegea mtego ambao kutoka ni kazi. Unakuja kushtuka tayari umenaswa. Na wengi mpaka sasa tumenaswa na mitego hii. Tunafeli masomo yetu kwa sababu ya mitego midogo midogo. Tunashindwa kufaulu, tunashindwa kusonga mbele. Tunabaki tunaona kama Mungu hatutendei haki. Kumbe ulimwengu wa roho lipo, ni shetani limekaa, limemtumia mtu. Usisahau malengo ya kwanza kumjua shetani anatumia watu ni hii, tukija hapo tusisumbuke kuelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Malengo ya kwanza kule ni kwamba tukifika mahali hapa tusipate shida kuelewa. Nataka mjue shetani anatumia watu. Hii hila ya shetani inayomaanishwa hailetwi na mizimu, haji joka, haji kunguru. Anakuja mtu kukamilisha azma ya shetani. Anakuja mtu kabisa mzuri ambaye huwezi kumdhania, lakini ndo anatumika kukamilisha ile hila ya shetani. Anatumika kuingiza mtegoni, anatumika kukunasa. Unakuja kushtuka tayari maji yameshamwagika. Unabaki unasema hakuna namna, ndio nimeshafeli, nifanyeje? Nizoee mazingira, nipende hali yangu, nifanye biashara. Unakuja kushtuka kwamba tayari ndio nishakuwa mjamzito, nifanyeje? Nitoe ya kutoa nitakufa, basi nisitoe. Nikaelewa tu nizae, nilee mtoto wangu basi. Kesho yako ndio imeanza kuharibika hivi. Kesho yako ndio inaanza kupanguka, inaanza kutoka kwenye mstari taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tukiyajua haya, ukazitambua hila zote za shetani, ukawa na uwezo wa kutenda kupasao kutenda, ukaanza kujua kwamba nikiona jambo linakuja kwa namna hii, huyu ni shetani. Ukiyajua haya, hautapata shida mahala kokote. Utatembea kwa kujiamini, kwa sababu utakuwa unajua kwa alivyoanza tu, huu ushauri huu wema wema wewe, huu hizi ahadi ahadi. Hapana, kuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kuna namna hapa inaendelea, si hali ya kawaida. Kwa nini yeye awe hivyo? Unaona huu rafiki umeanza kudumu sana jamani. Hii chatting ya usiku imeanza kuwa muda mrefu. Ni nini? Ni misingi ya hila inatengenezwa, lakini lazima itengenezwe kwa akili sana ili watu wasije kujua. Inatengenezwa kwa akili sana sana, hawezi kudhani. Unakuja kushtuka maji yameshamwagika. Unakuja kushtuka mambo yameshaharibika. Ndio unaanza kuanza, kama ningalijua nisingemkubalia. Alikuja kama mwema. Unaanza kumlani mpendwa, laana isiyo na sababu haipati mtu. Utaanza kulani kwa kweli, hakika nao utakuja usalitiwe tu, ili uanze kusikia maumivu aliyonipata mimi. Umesababisha mpaka nimefeli. Haya, nimefeli, umefurahi sasa. Unaanza kujilaumu. Vita inaanza kuongezeka, maana ukishashinda na vita ya kwanza ndio unaendelea kuzikaribisha vita zingine, na zingine ndio zinakuja kwa kishindo.
Kwa kishindo sana. Kama watu wa Mungu tukiyajua haya, wokovu ni mwepesi. Ukijua kwamba ninachokiona hapa kwa mazingira haya kimeanzia hapa, kimeanzia hapa, tutakuja tuishie hapa. Unashtuka mapema, unatoka kwenye mtego. Lakini kama ukiamua kuwa kiziwi, usisikia tunayoambiana leo, utakuja kushtuka umeshaingia nyavuni kama ndege anavyonaswa. Kuna wakati mtego unapokuja, Biblia imesema tutakuwa na mtego wa mwindaji, lakini sio kwa namna ya namna hiyo. Sasa kuna wakati mitego mingine ikija, mpendwa, huwezi kuamini. Jaribu kuwaza, hebu iwaze akili ya samaki inayokuwa inakula chambo chenye ndoano, kabla haijajua kama ni ndoano, hivi inawazaga nini? Inawaza, jamani, huyu mwanadamu ni mwanadamu mzuri, jana ameniletea ugali wa muhogo, jamani, ameniletea mpaka kasamaki kengine kadogo nikale. Kwa kweli wanadamu waishi milele, ni mtu mzuri jamani, hawa wanadamu ni wazuri hao. Angalia, amenitupia na kaugali kengine, ameniletea na kachambo haka. Samaki inawaza kwamba ni kwa kweli mtu ni mtu mwema. Hata ndege anapoingia mtegoni, tuwe kutega mitego ile ya kutengeneza kanjia, unachoka kama barabara, mtego upo kule, unaanza kuweka chambo hapa, kaugali hapa, mchele mchele, kanjia kanafuata kwenye mtego. Sasa ndege anapokuja, kuna mawazo anayokuwa anayawaza akiwa anakula kabla hajanaswa. Ndivyo ambapo unawaza kwamba kwa kweli nimepata. Mchumba wangu ni mtumishi wa Mungu, yaani kijana ni mlokole, kwanza ni mwenyekiti, ni katibu wa UWIMA, yaani hana tabu kabisa, yaani hapo kweli nimepata, hachiti afanye nini? Kwa kweli jamani, hachiti kweli, ni wewe peke yako. Lakini hila yake ni nini? Mpango ni upi? Nia yake ya mwisho ni nini? Ile pointi ya mwisho ya kwake ni ipi? Nimekuambia kwa habari ya mtego. Nimekuambia kwa habari ya mtego. Ndege anapoanza kula mchele, hatua ya kwanza anakula hapa, anasema kwa kweli leo imekuwa ni neema. Yaani aisee, Mungu amenisaidia nimepata chakula mapema. Akienda hatua ya pili anasema kingine tena, kwa kweli leo mimi nitanenepa. Nisiponenepa raundi hii basi ninenepi tena. Anakuja hatua ya tatu, kwa kweli jamani, nibebe na watu wangu niwapelekee. Leo ni siku ya neema, sihangaiki. Hatua ya nne, hatua ya tano anakuja kushtuka, mtego umemnasa shingo. Hatua ya mwisho anakuja kushtukia kile chambo alichokimeza samaki, kile chambo alichokimeza kumbe kina ndoano. Akisikia Mungu, mbona anaanza kuvutwa? Mbona kama sielewi? Unasema hapo kwani inakuwaje? Tayari amenasa. Ndivyo akili za mtu zinakuwa mambo yanaanza. Hauwezi kudhani. Yaani hauwezi kudhani kabisa kwamba jambo hili linakuja kwa namna ipi. Unaona kama ni mtu mwema, nimepata kwa kweli. Anampigia mama yangu anamsalimia, anampigia ndugu yangu anamsalimia, tunaongea naye vizuri, yaani yeye hana shida kabisa. Unaona ni mwema. Unakuja kushtuka, mabadiliko yanaanza. Mbona tangu amalize shule naona simu hazipigwi? Kwani kumekuwa na nini huko shuleni kwao? Kwani huko chuo kikuu kwao kwenye imekuwaje? Mbona hatupigiani simu tena? Mbona nikituma message asubuhi inajibiwa saa 8? Unakuja kushtuka huko nyavuni. Unakuja kushtuka pale matokeo yako hayaeleweki. Mbona nilikuwa naweza kusoma hili somo lakini sasa hivi siwezi? Mbona nilikuwa nafaulu sasa hivi nimeanza kushuka? Inakuwaje? Au sisemi sana. Unakuja kushtuka umeshaingia kingi, na kwa namna hiyo unakuwa hauna namna nyingine. Unakuwa kama ndege aliyeingia mtegoni, ndio ameshanaswa, anasubiri tu liwalo na liwe, kama ni kunichinja au kama itakatika basi iwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Lazima ujifunze kuijua hila ya shetani. Unapoliona jambo tangu linaanza, uanze kuwaza kwa akili ya kimungu. Jambo hili lina faida gani? Linahusika nini? Kwa nini lije hivi? Mwisho wake utakuwa ni upi? Kama limeanza kwa namna hii litaisha hivyo? Kama limeanza hivi mwisho wake utakuwa ni upi? Watu wengi tumepoteza ndoto zetu, kesho zetu zimeharibika, maono yetu yamevurugika kwa sababu ya kutojua hila ya shetani. Haujui kabisa mpango wa kuzimu ni upi. Na kwa sababu shetani ni mjanja, anawatumia watu, huwezi amini. Tuliona kwamba shetani anayajua maandiko vizuri. Anaweza kaja mtu mzuri mwenye maandiko ya kutosha, anayajua maandiko, anazijua vesi zote za kwenye Biblia, anajua kila aina ya vesi ambayo inatakiwa. Anakuja mbele yako wewe, anaanza kuitekeleza ile hila yake. Unakuwa unamwona ni mwema. Hata shetani alimwambia Yesu, alijibizana na Yesu kwa maandiko, na tumeona andiko limeandikwa kwenye kitabu, na ni mengi, ukisoma ile habari ni mengi. Wakajibizana kwa maandiko yaliyoandikwa. Anaweza akaja mtu ni mtu wa Mungu. Tafsiri tunayoipata hapa ni kwamba kulijua neno halina maana kuwa wewe ni wa Mungu. Hiki si kitabu mtu anaweza akasoma. Anaweza akaja mtu akawa ni kiongozi, anaweza akaja mtu akawa anaonekana ni mwema, Akaonekana anahubiri, lakini sio mtu wa Mungu. Anaweza, nimekwambia, shetani anaweza kumtumia mtu kwa kujua au bila kujua. Kuna wengine wanaweza kutumika kuharibu maisha ya mtu bila hata wao kujua. Hawa ndio wale watu wazuri. Alikuwa ni mlokole mzuri, mwema. Anaanza kuingia mahusiano na mtu akiwa na nia nzuri. Nataka ifahamike hivyo. Tumezoea nia mbaya ni kumchezea, tumejifunza, tumeona kumharibu mtoto wa kike, kumvuruga. Mwingine anakuja kwa nia nzuri, yeye nia yake ni nzuri, kumbe rohoni ni shetani amemtengeneza aje akuharibie. Mnakwenda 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 mnakwenda, mwisho wa siku mnakuja kuvurugana. Anaanza kubadilisha maono. Alikuona wewe ni mwema, anaanza kuwaza hapana, kwanza ameshafeli. Sasa kama amefeli inakuwaje? Mimi nina degree, yeye amefeli form 4. Atanisumbua huyo. Ningepata walau mwenye degree mwenzangu au hata diploma, yeye akawa mwajio na mimi mwajio, ingekuwa ni vizuri. Baadaye anabadilisha maono. Akibadilisha anakuambia bana, tafadhali naomba tuachane kwa upendo tu, kwa amani kabisa, tusinuniane. Nimeamua nisitishe, naona mpango wa Mungu sio hivyo. Mwingine anakuja ni mtu mzuri kabisa, ana nia njema kwa hatua ya kwanza, lakini ile nia inaharibika. Yeye mwenyewe anakuwa hajui kama shetani amemwandaa kwa ajili ya makusudi yake. Yeye mwenyewe anakuwa hajui kama shetani amemwandaa kwa ajili ya kutekeleza hila yake. Na leo watu wengi tuko hivyo, walokole wengi, vijana tumefungwa na mambo kama haya. Yanakuja mambo, shetani anatutengenezea mpango. Ndio maana Biblia ikatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kwa kutomjua Mungu kwamba yupo. Wanajua Mungu yupo, lakini maarifa hawajui. Maarifa ni ipi? Ni ule uwezo wa kukijua kitu. Ukikiona unakijua kwamba hiki kinaanzia hapa na kilipofikia kitaishia hapa. Lakini mtu hawezi kujua. Huwezi kujua kabisa. Nilikuwa na mtu mmoja rafiki ananiambia, mimi nikimwona tu mdada, tukizungumza naye mara tatu mara mbili, najua huyu itachukua siku ngapi kumpata. Ana kipimo chake, huyu itachukua mwezi, huyu wiki mbili, huyu ni siku moja tu, asubuhi, jioni, guest. Akikuona tu anajua. Kwa nini? Ameshakuwa na maarifa ya kishetani ya kuwafunga watu. Kwa hiyo tukikuona ulivyo tu ni mlokole, utaanzia huko huko kwenye mikesha. Uende mkesha, maombi ni mazuri mtoto wa Mungu. Yaani usiache kuomba, uje tuombe. Tuombe yale maombi ya kwenye fellowship vioni ndio yapo sana. Yale maombi ya ndani ya kapo, wawili wawili mnashikana ili msichoke. Mnaanza kuomba vizuri. Tuanze ratiba ya kufundishana neno la Mungu. Jamani, kufundishana neno la Mungu ni kitu kibaya? Ni kitu kizuri. Tutakuwa na kufundisha, naona wewe una shida hujui Biblia. Nataka uwe mhubiri mzuri, nitakuwa nakufundisha, lakini nakuleta karibu. Mpango wangu ni ili nikupate. Hata wale wanaofikia umri wa kuchumbia wanakuwa na mipango. Ile mipango inayotumika hata waharibifu wanatumia hiyo hiyo. Sijui kwamba mimi nimemwamini mtu mpaka aje jitambulishe. Sasa kwani kuja kusema kwenu ni shida? Kama jamani, yeye ni rafiki yake na fulani, nikitokea Mungu akusaidia baadaye itakuwa hivi. Nikisema ndo nimekuoa. Na yeye nikasema hapo nisikuoe, watanipiga. Bahati mbaya hata huko sio nyumbani, nikimaliza kusema najiondokee. Na tukimaanisha ni kwamba hila ya shetani inakuja kwa namna nzuri, hauwezi kuidhania. Kwa namna ile ambayo unaitaka wewe ndio inakuja. Nimekuambia kwa habari ya huyu mtu ambaye alikuwa na uwezo akimwona mtu anajua atachukua siku ngapi. Maana yake anakutazama, anajua kwa jinsi ulivyo wewe unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Kwa utakuja huko unakotaka wewe. Mimi nataka mtu ambaye atakuwa ni mlokole, atakuja mlokole mwenyewe kama wewe. Mnakutana naye fellowship kwenye maombi, Joint Mass kila siku, mikesha kila siku anakuja. Mimi nataka mwimbaji, jamani watakuja wengi wanaoabudisha mpaka Mungu anashuka. Mimi nataka mtu wa hivi awe smart, jamani hivyo hivyo unavyotaka ndio anakuja. Nataka mtu kujitambulisha, anakuja. Lakini nia yake, nia unaigundua mwisho wa safari, na siri ya nia anaijua mweka nia mwenyewe. Yaani yule mwekaji ndo anaijua. Ndio anajua hiyo siri kwamba mimi niko na huyu, malengo yangu ni yapi? Nimekutahadharisha kwamba mwingine anaweza akawa na nia nzuri kwa namna ya mwili, lakini rohoni imetengeneza nia mbaya. Anakuja kuharibu mpaka anashangaa kwamba jamani, nilimwacha fulani lakini sikupaswa kumwacha. Alikuwa ni mtu mzuri sana kwa kweli. Yaani kwa kweli sijui hata ilikuwaje, najuta. Lakini ndio ameshakuacha na hakurudi tena na amekuharibia maisha yako. Watu wengi tumekuwa tukidhani zile taratibu nzuri zinazotumika ndio za kutumia, kwamba kwa sababu imekuja kwa namna nzuri, huyu ni mwema. Hila ya shetani inatambulika baadaye. Unawezaje kujinasua sasa? Kwamba tumejifunza hayo yote, najitoaje kwenye mitego ya namna hii? Ukiwa kama ulikuwa makini tangu tumeanza, huwezi kuniuliza swali la namna hiyo, maana mambo yameshaeleweka. Ni wewe tu kujua kwamba ninavyokiona hapa, huyu aliyeniwekea kitu hiki bure, inakuwaje hivi? Ni heri kweli? Yaani mimi nikuta tu mchele umedondoka punje tatu tatu, tena punje zimepaliliwa na kanjia, napita huku napita huku. Kwamba huyu tulivyoanza, alianza kunifundishia shuleni. Wakati ananifundisha tulikuwa tunakaa 5 distance. Mimi hapa, yeye pale.
Kwa kadri tunazidi kufundishana, tunazidi kusogeleana, imefikia hatua ni zero distance. Wewe huwezi kushtuka tu kwamba kwa ninavyoona mchoro huu tulikoanzia tunakuja kuishia. Mwanzoni alikuwa ananiita dada, ameanza kuniambia ni mrembo, kwa kweli ni mrembo jamani, una kifua kizuri hakika. Aisee, watu mmejaliwa nyie, mtatuua jamani. Yanakuwa ni maneno namna hiyo hiyo. Lakini ulimwengu wa roho anataka kutengenezea mazingira uweze kujiona, kumbe mimi ni mzuri ja. Kumbe mimi beauty, kumbe chuchu ni saa 6 kabisa zimesimama. Kumbe kifua changu sasa kinaanza kuonekana. Unaweza kujiona tayari. Ukianza kujiona wewe umeshakuwa uko hivyo, unaanza kuona hebu nisogee endelee kunisifia, maana moyo wa mtu unataka kusifiwa. Ukishapata kusifiwa unatamani kesho ukamuone tena akwambie ni mrembo. Unaenda taratibu taratibu unashtuka umeingia kingi. Sasa lazima ujue mtu wa Mungu kwamba ukiziona dalili hizi ujue huyu ni shetani vile vile. Na haijalishi alikuwa ni mwema zamani, maana Yesu aliwahi kumwambia Petro, toka mbele yangu shetani wewe. Na wakati tukifuatilia theolojia, kati ya wanafunzi waliokuwa wanapendwa na Yesu alikuwa ni Petro. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanaketi ubavuni mwa Yesu kifuani, wana enjoy. Lakini alimwambia toka pepo wewe. Maana yake kwamba mtu anaweza kuwa ni mwema, nikawa ni mimi, lakini ukiona kama kuna namna nataka kuvuka mipaka, usisite kuniambia toka pepo wewe. Lazima ujue hayo mambo. Lakini watu wengi tumefungwa katika jambo hili. Tunajua kwamba alipokuja huyo atakuwa ni mwema. Tunashindwa kujua kwamba hila ya mtu, nia ya mtu anaijua yeye. Na kwa sababu wewe haujui, basi ni aheri ukae makini na kila mmoja, maana haujui nia yake ni ipi. Kwa sababu haujui nia yake ni ipi, nia ya mtu anayo yeye. Wewe usiingize miguu yote. Zamani kuna kale kamsemo bado kapo, kamguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, usikilizie. Niingie nisiingie? Huku huku huku, unaweza kushtuka penye nguvu panavuta penzake. Kama kule kuna nguvu ndio umevutwa. Na lazima ujue huku unajivuta wewe, huku unavutwa. Si uko mguu ndani anakuvuta, maana yake kuna uwezekano mkubwa kuingia ndani kuliko kutoka nje. Watu wametulia, wamefungwa. Walokole wengi tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumefungwa katika jambo hili. Tumetulia. Tunaona mambo yanakwenda, hatuyatafsiri kwa namna yanayotakiwa kutafsiriwa. Tunaona jambo ni la kawaida. Unajibiwa majibu mawili kwamba mimi nina nia nzuri tu, mimi wala sina nia mbaya. Unamwambia kaka, mimi nije tusomee chumbani kwako. Wewe huoni kama sio vizuri? Ama wewe usijali, unaogopa nini? Kwanza mama atakuwepo. Tutafanya kitu gani kibaya wakati mama yupo? Anakujibu majibu mazuri kama vile ambayo majibu kama yale majibu ambayo Yakobo aliyajibu. Lakini mwisho wa siku alikuwa na nia mbaya. Ndivyo ambavyo sisi tunajibiwa majibu mazuri, na wengi mpaka leo tumekuwa na vinyongo, wengine vifungo, wengine mpaka sasa tunazungumza mipango inaendelea kutengenezeka. Maana sifa nyingine ya hila inakuja kama mpango, ni mkakati. Ni mtu anakaa anachora mipango yake yote, alafu anakuja kuipresent kwako. Sasa kuna mwingine huko hapo dada, huko hapo kaka, yupo mtu anapanga mipango juu yako, aje akuangushe, akutoe kwenye mstari, akuharibie kesho yako, na wewe hauwezi kujua, si haujui. Akishapanga mipango akimaliza, ndio anakuja kwako sasa. Akimaliza anakuja kwako kuwasilisha. Ameshachora michoro yote imekamilika. Hata panapohitajika watu wakuja kuongea na wewe, walishaandaliwa. Wanakuja kukubembeleza, wanakuja kuongea na wewe, mwisho wa siku wanakutoa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kama nilivyokwisha kuambia, tutaomba. Tutaomba kwa habari ya kila hila ambayo ilishatengeneza na wengine imekwisha tupata, ikatufunga, ikatuharibia kesho yetu. Tutaomba kwa habari ya kila mpango unaoendelea juu yetu. Maana nakuhakikishia wapo, tuko mahali hapa lakini mtu ameweka mpango. Mwingine uko mahali hapo umeahidiwa baada ya hapo uonane na mtu. Kumbe ulimwengu wa roho kaweka mpango, ni nia, ni hila ya shetani. Mwingine uko mahali hapa umeweza kubana na mtu, ukitoka uende kuonana naye. Ukitoka hapo ukutane naye. Ukiona unatoka njiani upite kwake. Ni rafiki na wewe huwezi kuwaza, ni mpendwa mwenzako, ni mlokole mwenzako, ni mwanaume mwenzako, na wengine tulikuwa viongozi na ni viongozi wenzako. Hawezi kudhani kama hili jambo linakuja kwa namna ambayo ninatarajia. Unaona ni nzuri sana, mwisho wa siku linakuja kuharibika, maji yanamwagika, unaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshtue jirani yako, mwambie rafiki yako, hakikisha ameamka kama amelala. Hakikisha kila mmoja anaangalia jirani yake. Mwambie rafiki yangu, sijasikia sana. Mwambie rafiki yangu, rafiki yangu, shetani anapanga mipango mibovu juu yetu, lakini leo kama Mungu aishivyo haitatupata kwa jina la Yesu. Mwambie tena rafiki yangu, Rafiki yangu, fahamu hila na mipango ya shetani. Mwambie rafiki yangu, rafiki yangu, shetani ajapo anakuja kama malaika, lakini leo tumemjua kwa jina la Yesu. Shetani anapokuja anakuja kama malaika. Nikisema malaika namaanisha anakuja kama mtu mwema, kama vile msaada kwako, kama vile ni mkombozi. Anakuja kwa nia nzuri, unakuja kushtuka maji yameshamwagika, hayazoleki tena. Kama ni mtihani ni kuisha kupiga chali, kama ni kuzobalanya, kama alivyosema jana, vimesha kuzobalanya vibaya, hauwezi kuvizobalula, vinakuchanganya, unaishia njiani. Kama ni kukuharibia kesho, vinakuja, unakuja kushtuka, kesho yako imeshaanza kupinda. Ulikuwa unaweza kupata kitu kizuri, lakini unaanza kushtuka huwezi tena. Ulikuwa unaweza kufanya vizuri darasani, unaanza kushtuka ulikuwa huwezi, huwezi tena. Ulikuwa unaweza kuomba sana, unaweza kukesha, unafunga, unaanza kushtuka ile kiu inaendelea kupotea taratibu. Unawaza kitu gani kimeingia katikati kikavuruga, kumbe hila ya shetani imeanza kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Wengi wamepatwa na hila ya shetani, na wengine walio wengi kuliko wa kwanza. Mpaka sasa mipango inaendelea kuandaliwa, inaendelea kuandaliwa kabisa. Na katika hili mlokole mwenzangu, haupasi kumwangalia tu huyu huyu kwamba kwa sababu ni mlokole, kwamba sisi tunajua kwamba maadui zetu ni walio mataifa tu. Hata hawa ndani yetu hawa ndio wabaya kuliko wale wa mataifa. Maana sio rahisi mvuta bangi kukutongoza ukamkubalie. Sio rahisi. Yuko ovyo ovyo, kama nywele ameweka kama rasta na nini. Sio rahisi kukubalia. Lakini akija mkaka mlokole mzuri, mtulivu, anaomba unamuona, anaimba unaona, ni rahisi yeye kukubalia. Maana yake ni kwamba wa ndani yetu ndio wabaya kuliko wa nje. Tunapaswa kuwa makini sana na wa ndani kuliko wa nje, maana wa ndani ndio wanaokuja kama malaika. Yule wa nje tunamjua tu, wewe ushampa mimba fulani utakuwa ni na mimi koma. Lakini mimi sasa kwa kweli mkaka alivyokuwa mwema jamani, anafaa kabisa. Maana yake wa ndani ni wabaya kuliko wa nje. Tunaona katika pointi hii. Niliwahi kuambia siku moja tunajifunza seminar, tuliwahi kujifunza kujitambua katika wokovu, I think kama sijasahau. Tulikuwa mnanini? Nikamwambia katika habari ambayo tulikuwa tuijue ni kwamba kila mtu anao mwili. Utakatifu na mifumo ya kibiolojia ya mwili havihusiani. Amina. Ehe, hata kama utakuwa unanena kwa lugha uko rohoni, mtu akija kukutekenya kama nyege zipo utashtuka tu. Amina. Maanake mifumo ya mwili na utakatifu havihusiani. Mimi nikiwa ni mlokole mzuri mhubiri, haina maana kwamba mimi sio mwanaume kama yule ni wa mtaani. Hatuna tofauti. Tofauti zetu ni uwezo wa yeye kujikontrol hisia zake na mimi kujikontrol hisia zangu, ndio tofauti iliyoko pale. Lakini wote hisia zipo. Maana yake ukinionyesha kile kitu cha kuniamsha hisia zangu zitaamka tu, kama vile ambavyo mtaani naye akiona ataamka. Nami nikikuonyesha jambo ambalo linaweza kukuamshia hisia zako zitaamka tu, hata kama uko madhabahuni hapo unahubiri au unaimba. Ndio maana makanisa mengine mstari wa mbele hamkai wadada. Wadada mnaanzia kiti cha 5 kurudi nyuma. Lengo ni kwamba mtumishi akiwa madhabahuni, usije kama umeweka sketi yako fupi hapa, umeweka hapa akaona paja lako ukamchanganya. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua ni yuko pale, lakini amevaa mwili. Na Biblia inakiri roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Nachokimaanisha ni kwamba tunavyoishi si kama walokole, tuishi tukiwa tunajua kwamba ni wale wale. Tofauti yetu kwamba tunamjua Mungu tu, lakini mambo mengine ni yale yale kama ambavyo wanaume wengine wako hivi. Ndio uhalisia huo. Ndio maana sio kwamba eti wadada walokole wao hedhi ni mara moja kwa miezi mitatu. Ni kila mwezi lazima apate. Na mfumo wa kibiolojia ni ile ile kwamba kwenye hedhi utakuwa na hali hii, utakuwa na hisia hizi, utakuwa na hizi. Unapopata wao unapata wengine wote hivi. Kwa lazima wewe mkaka ujue unapokaa na dada nikae kwa namna ipi. Maana Biblia imesema kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake nani? Ole wake yule ayasababishaye. Makwazo yatakuja. Ole ni kwa yule anayeyasababisha. Wapo watu wanasababishana makwazo. Tunatengeneza njia na mfereji wa shetani kiurahisi sana. Hila ya shetani inakamilika kati yetu kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Punga mkono juu kama tuko pamoja. Amina, nafurahi. Ukipunga mkono nafurahi. Nafurahi. Kwa nini? Kwa sababu natamani Jua shetani katika hila zake zote. Tunapokwenda kumaliza, natamani dada zangu na kaka zangu, wadogo zangu na wakubwa zangu, tujue kwamba hila za shetani zipo kila wakati, zilikuwepo, zipo na zitakuwepo, lakini njia pekee ya kuzishinda ni kuzifahamu. Ndio maana ilimpendeza Mungu katika kongamano hili, katika kuhamasisha na kushauriana, tuzungumze na wadogo zetu, tujifunze kwa habari ya kuzijua hila za shetani, ili baada ya hapa uwe unajua ya kwamba ninapokiona kitu kinakuja katika picha hii, nisihadaike na hiyo picha, maana shetani anaweza akatumia hiyo kukamilisha ile hila yake. Anaweza akaja wewe uko form 2, akaja mkaka wa form 4, akawa ni mwema na kufundisha, na kweli anakufundisha. Tangu alipoanza kukufundisha ulianza kufaulu darasani. Yaani ukiangalia ni kweli kabisa huyu kaka amenisaidia huyu. Amenikuta natoka wa 30, sasa hivi naingia mpaka top 10, top 5 naingia pale. Kanifundisha yeye huyu. Amenisomea hesabu nilikuwa sijui kweli, sasa hivi napata hata hadi B napata. Amenifundisha yeye kabisa, ni yeye. Lakini nia yake ni ipi? Nia yake ni ipi? Ile nia sasa ndio malengo ya kujifunza. Ili ujue kwamba anaweza akawa ni mtu mzuri akanifundisha. Cha kufanya ni kipi? Sio kumkataa eti sitaki kufundisha na mkaka au utafeli. Cha kufanya ni kwamba wewe nifundishe fresh, lakini yale mazingira ambayo unaona hapa kuna namna ambayo sio ya kawaida, kataa. Mungu atainua mtu mwingine kwa ajili yako. Mungu ana desturi ya kuleta watu bwana, tatizo watu hawajui. Mimi kati ya jambo ambalo huwa najeuri nalo, sio tu kwa rafiki, mpaka kwa ndugu zangu mimi. Naweza kukwambia bana, kama unanipa hela nipe, hautaki tusisumbuane. Najua ukininyima wewe, Mungu atainua watu wengine. Alikuwepo Elia Mtishbi. Alipomkimbia yule mwanamke mama wa makahaba, akaenda mbali baada ya kuahidiwa kuuliwa, akajificha kule na ashapiga watu njaa huko. Njaa ilikuwa ni kali wakati huo. Lakini yeye akaenda kule, malaika akamwagizia kunguru na kisima ikatoa maji, akawa anakula mikate na kunywa maji. Kile kisima kilipokauka, Mungu alimwambia toka, nenda Sarepta, nimemwandaa mtu kwa ajili yako. Alivyoenda alikuta mwanamke mjane ambaye kwa hali ya kawaida huwezi kumdhania kama Mungu anaweza kumwandaa mjane kuja kumsaidia mtumishi wake nabii mkubwa. Ilikuwa sio rahisi, lakini ilikuwa hivi. Ndivyo ambavyo nakuasa wewe mdogo wangu leo, kwamba hila ya shetani inakuja kwa namna ya uzuri, ya kufundishana na kusaidiana. Wewe cha kufanya ni kuangalia yale yasiyokupendeza, kwamba mchoro nao uona, tumeanzia hapa, tulianzia kufundishania shuleni, tulianzia kuitana kaka na dada. Sasa hivi chatting zimekuwa na kale kamai. Ukimuuliza mbona unaniita mai, kwamba kwani mai ni vibaya? Mai si kama tu dada yangu, ni kama tu my sister, haina shida, tulimefupisha. Unaona kwamba tunakuelekea jamani, mbona majina yamekuwa matamu zaidi? Unaona, unatakiwa ushtuke kwamba tunakuelekea huku tutaishia mbali, tusifike kule. Hata kama alikuwa ni msaada wako, kuliko kufundisha na kukuharibia ndoto yako, ni bora uachane naye, umkatae kabisa kwamba kuanzia leo koma, ukitaka tusijuane fresh, na kuhakikishia Mungu ataandaa watu wengine watakushika mkono na watakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Natamani tuelewane vizuri. Natamani tuelewane jambo hili. Natamani tujue kwamba shetani yupo kazini. Kila siku ni adui yetu, tumeona tangu mwanzoni ni mshtaki wetu. Malengo yake na furaha yake ni kutuharibia sisi. Akuharibie yeye ndio afurahi. Akucheke. Na nakwambia hivi, jambo ambalo ulijui ni kwamba wapo watu wamesubiri ushindwe, wamesubiri ufeli ili wakucheke, wamesubiri ubebe mimba nyumbani ili wakucheke, wamesubiri uharibie maisha yako ili wakucheke, wamesubiri ufumaniwe ili wakucheke. Ndio maana Zaburi inasema kwamba nimekukimbilia wewe ili nisiaibike daima, adui zangu wasifurahie anguko langu. Maana yake wapo adui wamesubiri uanguke wafurahi. Tulikiambia na huko wanasema kia tulipokia wanasemaje? Na wanatakia kazuri, yani kale kama kungonga kale kwamba tuliona, yani tulimwambia hawezi kufaulu, yeye amekuwa ni nani, lele lele, mambo mengi wanakusema, wanafurahia, wanashangilia wewe ukianguka. Sasa usikubali. Amina. Usikubali mtu wa Mungu. Usikubali kaka, usikubali dada, usikubali hila za shetani zikupata kizembe. Ni kizembe, akikupata anakucheka. Kama mjini desturi sisi wanaume tumekuwa na desturi ya kusimuliana. Yule yule hana kitu nishapita. Wewe na mimi tayari. Wewe ameona asubuhi, yule ni cha wote. Yaani anakuja kupata kwa nia nzuri, baadaye kijiweni wanakusimulia. Wanakusema pale hamna kitu. Lele lele lele, mambo mengi unakuja kupata shida hata wakukuoa.
Mkaka pia ni hivyo hivyo, unamwona yule hamna lolote, hamna kitu pale, alikuja hivi na hivi akafanya mambo mengi wanakusema. Ndio shetani yuko hivyo, ndio maadui yako hivyo. Wanakutumia alipokuwa anakuja ni kwa nia nzuri, anakujali, anakusindikiza usiku, yani mambo mengi mazuri. Akikunasa tu asema yeye tayari nimekipata, hakina namna tena kukimbia. Lakini leo tutaomba, tutamsihi Mungu kwa habari ya kila hila ambazo zimeshatupata. Maana wapo wengine hapo tushapatwa na hila za shetani. Hakika nakwambia tumeshaingia mtegoni, ndoto zetu zimeharibika. Ulikuwa ukiwaza kwamba utaolewa ukiwa kutana na mwanaume, lakini tayari mambo yameshaharibikia njiani. Ulikuwa unawaza wewe utafaulu, utaenda sayansi, mpaka sasa hesabu haieleweki. Ulikuwa na ndoto zako nyingi zimeshaharibika, maisha yako mengi yameshaharibika. Ukiona yameharibika tu, ujue hila ya shetani ilikupata. Na shetani huwa haridhiki. Akikupata jambo la kwanza anataka jambo la pili, yaani mpaka ahakikishe kuwa hauna jeuri kabisa, hadi ahakikishe kwamba hauna cha kufanya tena, ndio anaridhika sasa. Amesha kuvyoga vyoga mpaka umetulia. Huwa nawaambiaga rafiki zangu wa kike, nawaambiaga sana kwamba tafadhali, unapokuwa muuza chakula, hakikisha chakula kizuri unakiuza kwa wateja muhimu. Maana ukiwa usipokuwa makini, utauza kwa bei ndogo chakula kizuri, watakuja wateja muhimu, watakuta ni ukoko, hawatanunua. Naambiaga tununue ukoko sisi. Nachokimaanisha ni kwamba jitunze dada, jitunze vizuri, ili basi walau ukifika umri wa muoaji kuja akute ukiwa ni mzima, asikute wali pilau imeshaisha ni ukoko, hawezi kununua. Wewe ni muuza nguo, mwili wako ni nguo, wewe ni nguo na nguo yako vizuri. Akija mteja unaona hii bei haieleweki, usimruhusu ajipime, ataitia majasho, atajipima, aje ajipime, aende ajipime, anunue, aondoke. Atakapokuja mnunuzi wa kweli, yeye anajua kwa ajili ya nguo, anakuta nguo imepauka, imejaa jasho, achukui. Tunaelewana hii si rahisi inayotumika? Yaani tunaelewa? Nani ambaye hajaelewa hii fasi rahisi inayotumika? Na tukimaanisha ndio hicho, uijue ile ya shetani. Nilikwambia na mipango ya muda mrefu. Mipango mingine ya muda mrefu ndio hiyo. Unalukaluka leo hapo anakuja kamme ambako Mungu alikuwa amekaandaa tangu zamani. Anakuja kuulizia mtaani, anaambiwa, "Hey, huyo dada wewe haumjui, ni cha wote." Yule mume anaamua ajiondokee, mimi nipate cha wote nimerogwa, anajiondokea. Ndio kesho imeshaharibika na wala wewe bila kujua. Kabisa. Wakati kwenye tuko Mnanila, tulikutoa mfano mzuri wakati huo 2016 nadhani. Nikamwambia hivi, ukiwa na pipi iPhone tatu, moja imetafunwa, imemimitwa, yani imelambwalambwa, kamebaki kale kadogo ka mwisho. Nyingine imefunguliwa, imelambwalambwa kidogo tu, papa iko pembeni, bado ina yale makali yake. Nyingine haijafunguliwa kabisa. Alafu mtu anakuambia njoo uchague pipi ya kuchukua. Obviously utakwenda kwa ile ambayo haijafunguliwa, si ndio hivyo? Hasa tuitoe, tuassume basi mambo yameshaharibika, pipi zote zimefunguliwa. Tuangalie. Kuna moja ambayo imelambwa sana, kale ka mwisho, kale ambako ukiangalia hivi unaiona jua, si unakapata? Ndio kamebakia kale kapipi. Nyingine imelambwa kama kapipi ka katikati katikati. Kana makali yale mapembe bado, mapembe ya Ivory bado yapo. Maana yake bado ina uzima. Wewe utachagua ipi? Utachukua ile ambayo imelambwa sana, ukiangalia unaona jua, au ile ambayo basi kidogo imelambwa lakini sio sana? Utachagua ipi? Lazima uchukue ile ambayo imelambwa angalau basi sio sana, nitavumilia tu hivyo, nitaomba ile maombi ya toba ya kuna maombi yanafundishwa ya toba ambao walokole mkikuta mmeshafanya vitu vya ajabu, wanaongoza sala ya toba hiyo, mnaongoza ile maombi, mnaweka upya wa rohoni, mnaingia kwenye ndoa vizuri. Sasa kinachofanyika ni kwamba wewe dada ukianza usumbufu leo, usipotambua ile ya shetani leo, ukaruka na Juma, ukaruka na Jacobo, ukaruka na Eliasi, ukaruka na kila mtu, ukaruka na wengi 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 wengi, ujue kabisa kwamba ni pipi. Kila anayekuja analamba kidogo anaondoka. Akilamba iongezeke, analamba kidogo anakwenda, analamba kidogo anakwenda, analamba kidogo anakwenda. Mwisho wa siku atakapokuja mnunuzi wa pipi au mlaji wa pipi mwenyewe, atashinda kuichukua hiyo pipi kwa sababu imelambwa sana. Hasa ni afadhali mambo kama yameshaharibika utulie mapema kwamba kwa kweli nilitenda dhambi nikafanya kosa hili, lakini sasa natulia. Nilikuwa na Juma nikamwamini, sasa ameondoka, sitaki mwingine tena mpaka ufikie umri wa kuolewa na umri wa kuoa. Maana kuna umri mwingine, msijidanganye. Umri ukifika kwenye nyumbani tu mambo hayajafika, hauwezi ukatusumbua. Hata nyumbani ukiwaambia nyumbani watakupiga makofi. Mimi mwenyewe tu siwezi nikamwambia nyumbani nataka kuoa sasa hivi. Labda nikimaliza chuo kidogo naweza nikamwambia sasa nataka nioe, Nafikiria na mimi nipate mwenza, kauli kameanza kuwa kakubwa. Lakini sasa niko chuo, wakati mimi naomba na hela nyumbani, siwezi. Na nikiomba tunaona kama nimechanganyikiwa, wewe umechanganyikiwa. Umri huo kwanza kamuli kangu mwenyewe ndo haka. Tukianzia tu hapo, yani ndio point ya weakness ishapatikana, hawaniruhusu. Ndivyo ambavyo wewe ulivyo. O level basi advance, lakini bado ule umri haujafika. Ulishafanya makosa kwa mmoja, ushaona ile hila yake amekunasa, amekwenda amekuacha. Unamkubalije mtu mwingine? Eti watu wa Mungu, tunamkubalije mwingine? Hakuna namna ya kumkubali. Basi kama hakuna namna, hakuna sababu ya kumkubali mtu mwingine, naomba kila mmoja asimame sasa. Naomba kila mmoja asimame. Tuhitimishe somo letu. Basi jinyoshe. Jinyoshe sasa. Ya, wengine bado hawajasimama na hata endelea mpaka wote wasimame. Hakikisha mwenzako amesimama ili tuwahi kumaliza. Tumeweza kusimama wote. Umeona dada yangu hajasimama? Tayari tumejinyosha vizuri. Tumeweza kujinyosha. Tayari tumeweza kujinyosha vizuri. Nataka tukimaliza, manake kama tumeweza tutulie. Usimame wima alafu tutulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Natamani tumwabudu Mungu kwa ufupi. Tumwabudu Mungu kwa ufupi. Alafu nitakuongoza kwa maombi ya ukiri. Tutaomba kidogo. Alafu baada ya hapo tutaendelea. Tunachopaswa kufanya ni kwamba tumefahamu shetani anazo hila nyingi za kutunasa sisi. Anazo hila nyingi za kuiharibu kesho yetu. Hila ni nyingi, nyingi mno, nyingi mno. Wengine tumeshanaswa na hila zake, wengine hila zinaendelea kutunyemelea. Tunao nafasi ya kumwambia Mungu wetu. Tumwambie Mungu wetu kwa sababu yeye anafanya, anaweza kufanya kila kitu. Hakuna jambo linalomshinda. Kwa sababu Mungu akiamrisha vinakamilika. Yaani kila jambo analoamrisha yeye linatokea. Hatujui Mungu analofanya. Tutamwomba Mungu, tutamwabudu Mungu kwa ufupi. Tutaomba maombi ya kumuomba toba kwa Mungu. Tumwambie tusamehe, wengine tumenaswa na hila za shetani bila kujua. Na sasa tumejua. Maana yake ni kwamba hatutaingia tena kwenye hila. Karibuni watu wa praise.
Haleluya. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaoingia Muumba mbinguni.
Nifuatisha maneno haya sala ya toba, ili tukajiweke wakfu mbele za Mungu, maana imeandikwa, mkisema kuwa hamna dhambi mwajidanganya nafsi yenu, na wala kweli haimo ndani yenu. Lakini Baba alisema ya kwamba yeye Mungu huyasamehe makosa yetu kwa faida yake mwenyewe, na wala dhambi zetu hazikumbuki tena. Tumefanya mengi, mitego ya mwovu Ibilisi na hila zake zimetunasa, zikatuharibia kesho yetu, zikatuharibia masomo yetu. Tumepoteza direction mpaka sasa hivi, lakini tuna nafasi ya kumwambia Mungu, maana amesema katika Zaburi atatusamehe dhambi zetu na kutuponya magonjwa yetu yote. Asante Roho Mtakatifu. Sema Baba Mungu, Baba Mungu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, wa kuzaliwa, wa kutenda, wa kuwaza, wa kufikiri. Nilikutenda dhambi, nilikukosea, nilikudhalilisha, nilikurudisha msalabani. Lakini leo nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Baba Mungu, nisamehe. Shetani alininasa kwa hila zake, kwa mitego yake, akaniharibia future yangu, akaniharibia masomo yangu, akaniharibia ujana wangu. Lakini leo nimemtambua, nimefahamu hila zake. Hakika sikujua hila zake, lakini leo nimezijua. Naomba Baba unipe nguvu, unipe ujasiri, unipe neema ya kuzishinda hila zake zote kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Baba kwa kunitakasa. Asante Baba kwa kuniosha. Asante Jehova kwa kunirehemu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Usikae tafadhali. Kazi ndio kwanza inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu wa sifa mnaojua vizuri ule wimbo wa sijui atendalo nachojua akiamrisha anakamilika, tungeuimba. Lakini kama hauko vizuri si shida sana, tunaweza kuendelea na jambo lingine. Sijui ufanyavyo. Kama tunajua tunaweza tukauimba, lakini kama hatujui tunaweza tukaachana nao tukaendelea na kipengele kingine ambacho Mungu anataka tukifanye kingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko nao makini tunaweza tukauimba, kama tuko makini tuachane nao tuendelee na jambo lingine. Basi kila mmoja asimame sasa. Nataka tuende mbele za Mungu. Tuende mbele za Mungu tuombe. Tuvunje, tukatae kila mipango yote ambayo shetani aliiandaa, mengine imetunasa na mengine bado. Nilikwambia kwamba kama haujanaswa usidhani umesave, maana hila za shetani bado zipo, zinaendelea. Utanifuatisha maneno maombi ya ukiri, alafu baada ya hapo tutaomba wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jifunge sasa kanga yako vizuri, maana nataka tuombe kweli kweli. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Unaweza usifumbe macho, sio lazima ufumbe macho, tunaomba maombi ya ukiri. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naingia leo, naingia leo, nifuate kwa sauti, naingia leo ulimwengu wa roho, ninawafuata, ninawafuata mashetani wote, mashetani wote walioandaa hila na mipango mibaya ili kwamba wanizuie. Nawafuata ulimwengu wa roho, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya kondoo, nakataa mipango yote, hila yote, kila jambo walilopanga baya juu yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Naomba mziki utulie. Nataka sauti, nataka sauti. Kataa kama hutokataa tena. Nifuate kama, sema kwa sauti kubwa.
Mpaka kuzimu isikie. Sema kwa sauti kubwa, jambo hili ni serious sana. Jambo hili limesumbua wengi. Ukizembea, ukizembea itakuangusha. Maombi yenye haki yafaa sana wakiomba kwa bidii. Omba kama hujaomba tena. Sema kwa sauti. Sema Baba Yesu.
Baba Yesu, Baba Yesu, nakuja ulimwengu wa mamlaka, maana tumepewa funguo la mamlaka duniani mbinguni, na lolote litakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni.
Baba Yesu, nakuja mbele zako, ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ulionipa, maana imeandikwa, tumepewa funguo ya mamlaka duniani na mbinguni, na lolote litakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Nami leo kwa mamlaka hayo ninafunga mipango yote, mipango yote ya mwovu ibilisi juu ya maisha yangu, juu ya masomo yangu, juu ya familia yangu, naifunga yote kwa jina la Yesu.
Nami leo kwa mamlaka hayo nafunga mipango yote, ya mwovu ibilisi juu ya maisha yangu, juu ya masomo yangu, juu ya familia, naifunga yote kwa jina, kila hila, kila hila iliyopangwa na shetani na mtu wa karibu na ndugu yangu na mzazi
Kila hila, kila hila iliyopangwa ya shetani na mtu wa karibu na ndugu yangu na mzazi wangu na rafiki yangu, ili nipate nianguke dhambini, leo naikataa kwa jina la Yesu.
ili nianguke leo, naikataa jina leo, naikataa ulimwengu wa roho leo, naikataa ulimwengu wa roho,
Leo naikataa ulimwengu wa roho. Leo naikataa ulimwengu wa roho. Mashetani yote, mashetani yote, waganga wote, majini yote, wafuga majini wote walioandaa hila juu ya maisha yangu, walioandaa hila juu ya masomo yangu, leo nakataa, nawafyeka, nawachoma kwa moto wa Yesu.
mashetani wote, waganga wote, jini yote, funga majini walioandaa juu ya maisha yangu, walioandaa juu ya masomo yangu, leo nakataa, na wachoma kwa moto wa Yesu.
Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba sasa, sema nakataa, nakataa hila zote kwa damu mwana kondoo. Anza kuomba, kataa hila zote za mwovu ibilisi. Kila hila iliyoandaliwa kwenye maisha yako, imeandaliwa kuzuia masomo yako, imeandaliwa kufanya ufeli, imeandaliwa uzalie nyumbani, imeandaliwa uharibikiwe, imeandaliwa ufeli. Kataa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Likatapala na likanamo. Nakataa ulimwengu wa roho.
Mfalme hai.
Nakataa kwa damu ya kondoo, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Naingia ulimwengu wa roho kama Mungu wangu aishivyo. Napata madhabahu zote za kuzimu, naziteka nyara ulimwengu wa roho. Nakataa zote kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mipango ya ibilisi, mipango iliyoandaliwa, nimekuja kwa sura nzuri, nimekuja kwa sura nzuri, lakini leo naikataa kwa damu ya Yesu, naikataa kwa damu ya kondoo, naikataa kwa damu ya Yesu Kristo, naikataa mara moja, naikataa ulimwengu wa roho, naikataa kwa damu ya Yesu Kristo, naikataa mara moja, naikataa ulimwengu wa roho. Hebu kataa, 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 omba kwa bidii, kataa hila, kataa mabaya, kataa mipango mibovu, kataa mipango mibovu. Wameandaa mauti, wameandaa mauti, wameandaa mauti wakuzuilie, waue masomo yako, waue kesho yako. Kataa kwa damu ya Yesu Kristo, kataa ulimwengu wa roho. Nakataa kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa kwa damu. Omba, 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 likatapara, kataa, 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 kataa mipango yote, kataa kwa damu ya Yesu Kristo, kataa mipango, kataa hila, kataa pepo, likatapara,
Baba, katika jina la Yesu Kristo
nakataa kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa kwa damu ya Kristo, nakataa mashetani yote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Amen.
kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai na mwokozi wetu. Amen.
Simama juu tuombe kidogo. Simama juu nikuombee sasa. Mwambie Mungu unaishi. Asante Mungu Baba. Ikatapora Roho Mtakatifu karibu tena. Ikatapara. Nyosha mkono wako nikuombee sasa. Nyosha mkono wako nikuombee. Nyosha mkono wako nikuombee. Ikatapala morikanama. Baba Mungu, ikatapala morikanama. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu. Asante Jehova.
Asante kwa sababu wewe uliandaa siku ya leo ulimwengu wa roho. Tangu mwanzo uliipanga, ukaikusudia siku ya leo. Na mimi leo kama kuhani katika zamu yangu nasimama kwa nafasi yangu, likatapalana likanamo, naingia ulimwengu wa roho, naingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Navaa ile sura ya mbinguni, yule mtu wangu ndani ananyanyuka kwa mamlaka zote uliyompa, na kwenda ulimwengu wa roho, na kwenda ulimwengu wa roho, natembea ulimwengu wa roho kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, na kwenda kwenye familia yao, naingia ulimwengu wa roho, likatapalana likanamo, likanamo, likatapana, tembea mpaka kwenye misingi ya matatizo. Naongea na wale waliokufunga, naongea na yule aliyeandaa hila, yule aliyepanga hila juu yako, yule aliyejipanga kuzuia wewe, aliyejipanga kufelisha. Na mfuata ulimwengu wa roho, na mfuata ulimwengu wa roho, naingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, nasambaza moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa zima na nusu malaika, malaika tembea, tembea kwa kila mmoja mmoja, tembea kwenye moyo wa kila mmoja mmoja, tembea ulimwengu wa roho, tembea, tembea, tembea kwa wote, tembea kwenye nywele, tembea kwenye akili, tembea kwenye tumbo, tembea kwenye miguu, nasambaza moto kwa damu ya Yesu Kristo. Na wafuata waganga wote, wachawi wote, majini yote, na yatangazia ulimwengu wa roho. Ni saa kukuachia wewe, ni saa kukuachia wewe. Wanashangilia leo, wamekupata kwenye hila yao. Wanashangilia leo, wamefanikisha kukuangusha. Wanashangilia leo, wamefanikisha kukufelisha. Wanashangilia leo, wamefanikisha kukuzuia. Lakini leo na wafuata ulimwengu wa roho. Likatapalana la kanamo. Imeandikwa, Baba akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Imeandikwa, ninayo mamlaka duniani na mbinguni. Imeandikwa, tamka wote kwa jina langu. Nami nawatamkia waganga, nawatamkia wachawi, nawatamkia majini, wafuga majini, marafiki wanafiki, nawatamkia wote. Na wafuata ulimwengu wa roho, na fyeka wote kwa damu ya Kristo. Kila madhabahu iliyojengeka kwenye mioyo ya kila mmoja, wameandaa mauti, wameandaa mauti ya masomo, wameandaa mauti ya taaluma, wameandaa mauti kwenye akili, wamefunga akili ya mtu. Lakini leo naifuata ulimwengu wa roho, naifuata mara moja, naifuata kwa damu ya Yesu, naifuata kwa damu ya kondoo, naichoma moto wa Yesu likatapala na kanamo. Kila uganga uliotandikwa juu yako, uchawi wote, madhabahu zote, kafara zilizotolewa ili kukufunga wewe, ili kukuzuia, ile hila ya ibilisi yote, naifuata ulimwengu wa roho, naichomoa kwa damu ya kondoo, kwa damu ya Kristo. Nasambaza moto ulimwengu wa roho, natembea kila mmoja mmoja ulimwengu wa roho, natembea kwenye nafsi. Vile vifungo vya nafsi wameweka, wamefunga nafsi zao, haziwezi kuelewa. Wamefunga nafsi yako, hauwezi kuelewa. Na waona wamezuia nafsi yako, hauwezi kuchanganua mambo, hauwezi kuwaza. Wamezuia akili yako, hauwezi kukumbuka. Wamezuia, hila zao zimekunasa. Lakini leo nawafyeka wote kwa damu ya Kristo, nawafyeka wote kwa damu ya kondoo. Nasambaza moto ulimwengu wa roho, nateketeza mipango yote ya mwovu ibilisi, ile hila yote iliyoandaliwa, ile mipango mibaya yote, naifyeka yote kwa damu ya kondoo, naikataa kwa damu ya Kristo. Likatapalana likanamo. Natangaza uzima, natangaza ufaulu, natangaza ufaulu, natamka ufaulu kwa mtu mmoja, natamka ufaulu kwa mtu huyo. Mlimfunga sana, mlimzuia sana, mlimshikilia sana. Wengine ni ndugu wamehusika kumfunga, wengine ni ndugu wamehusika kwa laana, wamehusika kutamka mabaya, lakini wote kwa ujumla wao na wateka nyara ulimwengu wa roho, na wateketeza wote kwa damu ya kondoo. Natamka neema kila mmoja, natamka ufaulu mkubwa kati yao, likatapalana likanamo. Natamka uponyaji juu yao. Naomba madarasa ya mitihani form 2 na form 4 waje mbele tuombe pamoja nao. Kama darasa la mtihani form 4 form 2, sogea mbele tuombe. Mwingine unaweza kukaa. Nataka tutamke ufaulu kwa watu hao. Tutamke ufaulu kwa watu wa form 4. Form 4 atakaa mstari wa kwanza kabisa wakielekea madhabahuni. Alafu form 2 utafuatia nyuma. Tugeukie madhabahuni wote. Mstari wa kwanza mbele kabisa wawe form 4. Alafu form 2 watapanga nyuma. Fika usimame tu, usihangaike kupiga magoti. Ukihitaji kupiga piga, lakini sio lazima. Naomba watumishi wa Mungu tujiandae vizuri. Tuwatamkie ufaulu mkubwa na tusimame kinyume na kila mapango ya kuzimu yanayojipanga kuwafelisha. Wakati wote tuendelee kumwimbia Mungu.
Atakayeingilia kati kusababisha wewe kufeli. Baada ya maombi haya, maana yake ujasiri ndani yako uwe mkubwa mno. Maana kusema kweli, Mungu amekubali kutubariki, ni mpango wake, kwa sababu sisi ni watoto wake, si ndio? Lakini pia Mungu kuna wajibu ametupatia. Kati ya wengi walioko mitaani, ameturuhusu tu sisi tuweze kwenda sekondari, na kati ya wengi waliofika sekondari amekuruhusu wewe uweze kufika kidato cha pili, japo safari bado inaendelea. Lakini huyu mwingine Mungu amempa neema ya kuweza kufika kidato cha nne. Si kwa bahati mbaya, kuna kusudi la Mungu. Amina. Na kitu ambacho nataka kusema sasa, jukumu letu ni kusoma. Hatutegemei kwamba Mungu atoke mbinguni aje achukue madaftari yetu atusomee, mwisho wa siku sijui atakuja yeye afanye mtihani. Haiwezekani. Unafanya sehemu yako na Mungu anafanya sehemu yake. Utapata kadri tunavyoendelea kuomba, utapata hamu ya kusoma kwa namna ambayo ulikuwa hujawahi kusoma, na hakuna kitakacho.